Hello, mambo vipi mtazamaji wa Star TV? Jamani, nakusalimia sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, na sisi Mama 255 tunaendelea kulisukuma gurudumu na kuichapa kazi ili kuweza kukuletea wewe kile unachokitaka na kile kinachostahili ili kuweza kuleta maendeleo katika jamii yetu, lakini pia kuweza kuleta maendeleo katika malezi, kuleta maendeleo katika afya, lakini pia hata katika familia. Hivyo basi karibu kwenye kipindi kizuri cha Mama 255, na siku ya leo tuko na mambo mazuri mazuri sana. Hivyo basi wewe ambaye umetenga muda wako hapo nyumbani kwa ajili ya kutazama kipindi hiki cha Mama 255, jua kwamba haujapoteza na muda wako haujapotea katu kabisa. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant. Kwenye kipindi hiki tunazo segment mbili ama vipengele viwili, segment ya kitaa, lakini pia na segment ya mada kuu. Lakini pia hata wewe ni mmoja wa mshiriki wa kipindi hiki ambapo unayo nafasi kabisa maridhawa kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi hapa studio kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako. Nitumie ujumbe hapa na sisi wanamama, wanawake vinara, wanawake mashuhuri tutaweza kusoma na kupitia ujumbe wako ambao wewe umeweza kututumia hapa studio ili tuweze kujua wewe unaelewa nini, lakini pia unafahamu nini. Karibu kwenye kipindi kizuri, niwakaribishe watangazaji wenzangu ambao ninaamini hata wewe una hamu ya kuweza kuwaona siku ya leo wameamkaje, maana ni mwanzo wa wiki, mapambano ni mengi. Hivyo basi niwakaribishe waweze kujitambulisha kisha tuweze kuendelea. Mambo zenu, naendeleaje?
Poa. Salama tu, sijui wewe
Tunamshukuru Mungu.
Mbona tia huruma
binti. Mawazo.
Mawazo eh? Nianze na wewe mwenye mawazo
Changamoto.
Tunamshukuru Mungu.
kwa kila jambo. Haya bwana, karibu wewe mwenye mawazo kwanza.
Mimi nawakaribisha sana kwenye kipindi cha Mama 255. Mimi kwa majina naitwa Jane Julius, au unaweza ukaniita MC Jane Wine. Hivyo basi nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu, usiondoke kwenye televisheni yako, lakini pia Star TV ndiyo kipindi na ndiyo TV peke yake unatakiwa kuangalia.
Wow.
Karibu, karibu boss.
Star TV pekee yake ambayo nataka kuiangalia. Tunaanzia hapo. Mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha Mama 255, kipindi ambacho kinakuletea mada mbalimbali, mada ambazo zitakufanya kujifunza, kuelewa, kujielimisha. Muda mwingine pia tunaburudika, lakini katika mada zetu za leo tuliweza kuletea hapa ambao tutakuja kuiongelea katika segment ya pili, ambapo kama Jackie amesema itahusu mchango wa wanawake katika maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo kuendelea kutuma ujumbe, angalia namba inayopita kwenye runinga yako, utatuma ujumbe kwa mawazo yako, mchango wako wa mawazo ambao unahisi inaweza kusaidia wengine kujifunza. Lakini pia kama alivyosema Jackie, kuna segment nyingine ya kitaa ambayo tutakuja kuitambulisha. Langu jina ni Flora Herman, usitoke. Asante.
Ndio, asitoke. Asante. Flora bwana, umeniharibia surprise yangu wewe. Unajua bwana, wewe unaambiaje mada kuu wakati sisi bado inabidi watueleze wenyewe kwamba hiyo mada kuu leo mpo nayo ipi? Sawa, sio mbaya kuharibu hiyo surprise. Naamini kesho yes tutafanya kwa surprise waweze kujua kwamba tuna mada gani, lakini pia tumebebea nini siku kama ya kesho, lakini pia na siku ya leo. Hivyo basi tukianza moja kwa moja kwenye kitaa chetu, kitaa maana tushasema kwamba sisi hatuboi na wala hatupoi, mambo ni hivi, si ndio? Mambo ni moto. Hivyo basi karibu Flora kwa ajili ya kuweza kutambulishia kitaa chetu, tuweze kujua.
Haya, leo kwenye kitaa bwana, kuna story nilikutana nayo, imetokea, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa pili, yes.
Yes.
Kwamba mlezi wa kituo cha kulelea watoto yatima akamatwa kwa tuhuma za ubakaji wa watoto watano waliopo katika kituo chake mkoani Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Stefano Maswala miaka 35, mlezi kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo Mlandizi, jina linahifadhiwa, kwa kosa la kubaka watoto watano kwa nyakati tofauti tofauti kuanzia mwezi Oktoba 2024 mpaka Januari 25 waishio kituoni hapo. Mtuhumiwa huyo aliwabaka watoto hao wanaoishi kwenye kituo hicho akiwadanganya kuwa anawatengeneza kisaikolojia ili wasisumbuliwe na wanaume wengine mtaani na waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao ya sekondari. Mlezi huyo.
Wa hicho kituo.
Taratibu za upelelezi dhidi ya mtuhumiwa zinaendelea na anahojiwa kwa kina na kushirikiana na idara nyingine za serikali, na mara baada ya kukamilika mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani Linatoa wito kwa walezi wa vituo vya kulelea watoto yatima kuzingatia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inayoelezea vituo hivyo kuwepo na uangalizi wa jinsia zote kwa watoto ili kuepuka athari zinazoweza kuwapata watoto kama hawa.
Mm.
Sasa tunaona kwenye vituo kama hivi ambavyo tunakuwa tuna
Mm. Wapeleka watoto. Mm.
wanapeleka watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, ambako tunaamini mtaani si salama, lakini kule nako pia kumbe nako hakuna usalama.
Mm. Mm. Salama.
Sasa si kwa upande wako Jeni, Dajeni.
Mm.
Mimi kiukweli nasikitika kwanza, ndio maana nimejaribu kwanza kutulia nisikitike kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Juzi kuna rafiki yangu mmoja alinifuata ofisini pale, akaniambia anataka kufungua duka lake.
Ndiyo.
Akaniambia lakini yeye ataenda kutoa kwenye vituo vya watoto yatima.
Mm.
Nikamuuliza swali moja, je, ulivyokwenda umeshaenda kuongea na hao watu wa kwenye kituo?
Mm. Yeah.
Akadai tayari.
Mm.
Nikamwambia hivi, ulikwenda ukiwapa taarifa au umekwenda tu?
Mm. Mm.
Akaniambia niliwapa taarifa.
Yeah.
Nikamwambia wakati mwingine mnapokuwa mnakwenda kwenye vituo msitoe taarifa, nenda tu paka pale katoe.
Yeah. Mm. Kwa kushtukiza.
Kwa kushtukiza.
Mm.
Nikwambie kitu kimoja, watu wanajifichia sana huko kwenye mafunzo ya kidini, kwenye mafunzo sijui kwenye mambo
Mm. Mm. Mm.
Watu wanatumia fursa.
ya vitu, wanatumia fursa.
Mm.
Ni kituo cha watoto yatima, lakini yanayoendelea mle kwa wale watoto yatima ni bora angekuwa hata huko barabarani mitaani.
Yes. Mm. Mm.
Ni kweli.
Umenielewa?
Lakini Jeni huyo amedai kwamba anatengeneza kisaikolojia.
Ndio amewavuruga sasa kabisa, amewaharibu kwa sababu hiyo. Unajua nini? Alafu kitu kingine ni kwa muda gani anawatengeneza kisaikolojia?
Eh. Yes. Mm.
Yaani ni kwa muda gani yuko anawavuruga kiasi kile, umeelewa?
Mm.
Lakini sasa unaona hapo ni jeshi la polisi.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu pia wameweza kufuatilia. Lakini nikwambie pia wananchi,
Na
Mm.
jana kama ulisikia kamanda alisema kwamba ile nyumba ambapo walikuwa wakiishi wale watoto waliotekwa walikuwepo jamii na ilikuwa inafahamu.
Mm. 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 Ehe.
Sasa jiulize, jamii mmeshajua kile kituo ni cha mchongo, matendo yanayoendelea mle sio mazuri, wamenyamaza kimya.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Yaani wananchi wako kimya, wanasema sio mtoto wangu, haina shida.
Mm.
Umenielewa?
sio
Ndiyo.
Sasa sio biashara zangu,
biashara zangu, kila mtu ana sekta ya
Hainihusu.
hainihusu.
kwake.
Eh.
Mpaka ukute yule kijana mwenye kile kituo labda ana mpenzi, wamekosana, ndio yule mpenzi aenda kutoa sasa
Mm. Mm.
Au mtu alikuwa na mani zao kaenda na biashara zao zimeshindana,
siri. Au alikuwa zimekaa pembeni, ndio anaenda kutoa siri kwamba
Ndiyo.
aenda kutoa siri ya design.
bana yani ndio binadamu ambavyo
Mm.
Na
tulivyo.
Ndiyo.
mimi kwa upande wangu nadhani hichi kitu kimetokea na hii issue imepatikana, imeonekana, lakini nadhani sio hii tu, sio hili eneo tu.
Mm. Mm.
Hivi vitu vipo kwenye vituo vya kulelea watoto.
Mm.
Nadhani serikali ianze kufanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye vituo, wawafanyie watoto counseling, wakae nao, waongee nao, kwa sababu tunaweza tukaona eti kwamba unakuta kuna ile msemo unasema mtu kuliko kumtupa mtoto ni heri umpeleke wapi?
Mm. Ukamtupe kanisani, ukamtupe si kituo cha kulea
Umpeleke kwenye vituo. Ona sasa leo kwenye kituo ambako tunahisi watu wanaweza wakapata
ambako tunaamini.
Wakapata malezi.
malezi, kumbe watoto kule ndio wanaenda kupata nini matatizo, wanakuwa na wanakuwa hawakui kwenye malezi yale ambayo tunahisi sisi waga wanayapata.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nadhani serikali ingefanya mchakato, ingeweka process ya kwenda, nadhani itakuwepo.
Mm. Mm.
Wao wanafanya kwa kushtukiza kwenda, wao wanakaa na watoto wanawahoji, kwa sababu mimi sidhani kwa mkoa wa Pwani tu kwamba hili tatizo ndio lipo au ndio limeonekana au ndio la kwanza.
Mm. Yes. Mm.
Nadhani sio, nadhani yatakuwepo mengi sana sehemu tofauti tofauti ambako vituo vingine vinaanzishwa tu kwa kiholela holela.
Mm.
Na baadhi ya vituo vingine ni wapigaji. Samahani, nimeongea neno la mtaani.
Eh.
Lakini tuko kitaa.
Eh.
Tuko kitaa kwa sababu tuko kitaa, acha niongee kwamba kuna vituo vingine ni wapigaji.
Eh.
Nikisema wapigaji maana yake ni wadanganyifu.
Yes.
Yaani wamekuwa tena kama kipindi hiki na kipindi cha sikukuu tumeshuhudia mengi.
Mm. Mm.
Unakuta mimi hapa Jeni nina nyumba yangu, si ndio?
Mm.
Nasema bana kituo cha kulelea watoto. Na kwa sababu mimi Jeni ninajulikana na watu wengi, naweza tu nikaposti jamani na watoto
Mm. Mm.
Mchango tusaidia.
wakaniletea. Kuna watu wengine ambao wao wanatoaga pesa hataki hata kujulikana, milioni 10, Jeni usinitaje. Umeelewa?
Mm.
Sasa mwisho wa siku sasa kile kituo unakuja kukuta kimekuwa, lakini kile kituo mimi ndio nasomeshea watoto wangu, kile kituo mimi ndio nalinunulia magari, kile kituo mimi ndio
Mm.
Unaishi maisha mazuri.
nafanya maisha, yani ile ndio nimefanya ndio mtaji.
Na kwa biashara sasa
Yani yes, yani mtu anatumia kituo kwa maslahi
Umeona Jack?
kwa maslahi yake yeye
yake yeye mwenyewe.
Dhambi kubwa sana.
mwenyewe.
Yes, lakini hapo licha mbali ya kwamba wafanye kwa msako kwa kushtukiza, kuja kukagua watoto wanaendeleaje na nini, mimi nadhani ingekuwepo ratiba hata kama ni mwisho wa mwezi watoto wale kuwapima.
Umeona eh?
Yani
Hiyo sasa
Wapimwe kwa sababu sasa hivi tunaona kwa sababu ya vitendo vya ukatili vinavyokuwa vinaendelea, watoto wanakuwa wanafanyiwa mambo ambayo sio mazuri.
alafu kwa nini mpaka anawadanganya na waambie eti kwamba nawatengeneza kisaikolojia?
Ehe. Kisaikolojia. Nataka ni yaani hapo inabidi sasa tufahamu.
Ina maana hapo
Unajua hapa mimi sasa tumtafutie sasa mwanasaikolojia kwamba sasa mtoto umembaka kwamba kile sikia genuine, unaona kwamba yani kwa mujibu wake labda yeye ana sayansi yake ambayo yeye anaifahamu, umeona kwamba labda ninapombaka mtoto, umeona, ninamtengenezea anakuwa
sasa Jackie hapo mwanasaikolojia wa nini? Eh.
mimi nadhani Jackie hiyo alikuwa anafanya kwa interest zake.
na saikolojia kujitetea.
Ehe, yani
Maana anasemaje kwamba nimefanya hivyo ili wasiende nje wakakutana na wanaume wengine. Umeona?
Ili yani watoto wadogo wa mwanaume mwingine wa nini? Au yeye pale, au basi labda yeye yuko anafanya ile kwamba mnataka mambo yenu yala nini practical.
alafu wako kwenye kituo na wako kwenye kituo.
Practice.
Kwamba anawafundisha alafu anataka afanye, si ndio?
Yeye ni mlezi wa kituo.
Yes.
Kwa sasa kwanza yani hiyo sentence yake kwamba wataenda kusumbuliwa na watu walioko nje wakati watoto wanaishi kwenye kituo ni kama kutoka ni kwenda shule na kurudi kituoni.
Wanaume huko nje.
Sasa hapo kwa hiyo nadhani hiyo ni njia yake tu ya kujitetea, lakini
Ndio maana nasema labda yeye ana sayansi yake ambayo yeye anaifahamu.
sasa nadhani jeshi la polisi litadili naye, ataelezea sayansi
Umeona?
Sijapenda kwa kweli.
yake vizuri.
Yaani sijapenda.
Yeah.
Na kwa sababu
Kwa niko.
Mm.
sijapenda na nakemea.
Mm.
Na mimi kama mimi nisiwafiche.
Mm.
Mimi nisiwafiche. Nilishagairisha kwenda kwenye vituo. Mimi tu nisiwe muongo.
Mm. Mm.
Na hata nikipokea message ambayo mtu ananiambia, "Oh Jeni, tujichange change, twende kwenye kituo," huwa tu sijibu chochote.
Mm.
Kwa sababu gani? Yule pia anayechanga changa anataka naye apate kachenchi aweke kwenye mambo yake.
Mm.
Mimi nikitaka kusaidia kwa mimi Jeni, ninapita barabarani, ninapaki gari, ninashuka, kuna kina mama wajane wanafagia barabara.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umenielewa? Nashuka pale naenda kuwapatia. Sasa umenielewa? Nikitoka hapo ninaondoka tena ninakwenda mtaani huko, kuna watoto kibao huko unawapatia. Lakini pia nani, kuna nyumba ambazo tunakuwa tunakaa. Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Kuna watu, nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wamesahaulika.
Mm.
Kweli sana.
Kuna wale wazee, unajua kwa mfano mimi hapa nilipo Jeni, nimezaa watoto wawili.
Yeah.
Hivi niko ni binti, nina nguvu zangu, nazaa watoto wa nini? Watoto wengi wa nini? Yaani nizeeke. Sijui umenielewa?
Mm.
Sio wote, lakini kwa mfano mimi naweza nikasema hivyo.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuendelea kuzaa. Sasa pale kuna mtoto wangu, kuna mtoto wa Mungu, kuna mtoto wa nini? Yaani unajua Mungu anaweza akachukua watoto wote na ukabaki peke yako. Na mume akawa amefariki. Sasa kuna wale wazee ambao wapo hawana msaada.
Mm.
Kuna nyumba nyingi ziko na wazee wengi Jackie,
Ni kweli.
Mm.
hawana msaada. Hakuna mtu wa kukusaidia. Uko peke yako, ukisogea hapo umesogea nje pale. Jirani amekuona amekusaidia.
Mm.
Kwa nini tusipeleke misaada pia kwa hao wazee huko ambako tutapata baraka pia?
Mm. Mhm.
Unamchukua yule mzee, unaweza ukamhamishia kwako ukakaa naye. Wapo wazee, mimi nikikwambia wazee ninamaanisha wazee wengi sana.
Mm.
Lakini pia mimi kuhusu masuala ya kukusanya watoto yatima wakakaa kuanzia mtu ana mwaka mmoja mpaka ana miaka 7 eti yupo kwenye kituo.
Mm.
Hapana. Ifikie hatua watafutwe ndugu, kuna shangazi, kuna mjomba, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa eti wewe kila siku yani ni yatima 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 mpaka amekuwa mkubwa.
Lakini genuine kuna wale ambao wameokotwa hawajui detail zake.
Eh? Sasa wameokotwa ni kweli.
Mm.
Mimi nadhani
Serikali sasa
Mm.
serikali hapo ingeweka mfano na hayo
inabidi sasa itengeneze kakitu.
Sasa au kakitu ndo sasa wametengeneza vituo hivyo.
tengeza vituo.
Vituo kwamba
Sasa Jackie, hivi unajua Mwanza kuna vituo vingapi vya watoto yatima?
sasa si ndo kama hao wengine ambao wanafanya kwa ajili ya maslahi yao, ambapo sasa ndo kama hivyo kwa sababu tuko Mama 255 ndio maana tunataka uongozi na usimamizi wa haki za mtoto na ulindwaji wa mtoto, kwamba wao wanafanya follow up, wao wanakagua hivi vituo vinavyoanzishwa, kwa sababu sasa hivi ni kama ulivyosema kwamba kuna wale watu ambao ni wapigaji, mtu anafanya kwa maslahi yake.
Hata hiyo ni changamoto dajeni
Mimi leo nimeamka nyumba yangu labda ina chumba ambacho hakitumiki, nimeanzisha, umeona.
Nimeanza.
Lakini mimi naamini kwamba kuna zile protocol, unaona, za
za kufuata
Za kufanya.
kufuata kwamba ni lazima, yes, lazima isajiliwe, nitaweza kumudu watoto wangapi,
sheria kwamba niwe na nini.
Ukaguzi.
ehe, mtoto atavaa, atakula, ataenda shule, vyote hivyo inabidi uongozi na serikali iweze kufahamu.
Alafu vile vitu ni wito, huwezi tu ukaamka
Sasa
Yes, sio kwamba
yes.
nadhani Jackie kwa hapo umeongea point.
kila mtu ataweza kukaa na watoto.
Mimi nadhani ni watake tu wenye viti wa mitaa.
Mm.
Kwa sababu ukisema serikali, serikali ndio hiyo hiyo pia.
Mm. Ndio.
Wenye viti wa mitaa, wajumbe na watu mbalimbali wajaribu kuangalia, lakini pia na wananchi kuangalia pembeni yako kuna kituo, anza kukifuatilia mdogo mdogo.
Ndio. Mm. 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 Yes.
Gonga pale, fuatilia taarifa, ukishazipata peleka kwa mjumbe wa mtaa, mjumbe achukue apeleke kwa mwenyekiti, anakuja kuvamia pale nani.
Mm.
Lakini pia wananchi jamani, hivi Jackie, kwa mfano mimi hapa sema sasa, mimi yani sijajua ni sheria imekaaje.
Mm. Mm.
Mbona hatuwezi kuwa tunachukua watoto mmoja mmoja tunakaa nao ili tuweze kufunga hivi vituo?
Inaruhusiwa kwa kuadapt, unafuata process zipo
Ah, yani kwamba sasa watu wajitokeze wanachukua, zipo process za kuadapt, wapo
Wapo.
yes.
kabisa
Maana mimi nimeona watu wanatoka nchi za nje wanakuja kuchukua. Sisi hapa Tanzania vipi?
huku inaruhusiwa, ni wewe.
Unaruhusiwa, nadhani tu ni
Kuna watu wanalia, nimekosa mtoto, nimekosa mtoto. Si ukachukua watoto wale wengine ulee.
Sasa mwingine anakwambia mimi nataka Wakongo ambaye kabisa katoka huko, lakini tunajua kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Sasa subiri. Mungu hawezi kukupa kama hujaonyesha moyo wa wengine, unajua?
Dajeni unaongea hivyo pengine kwa sababu huja experience au hujakaa na mtu pengine mwenye changamoto hiyo.
Mm.
Sio kwamba wao unakuta hawatamani hivyo kufanya, lakini mpaka uje ifike ile hatua kwamba umesharidhika, sasa mimi nimekosa au siwezi kupata, ngoja niende nikachukue sehemu fulani.
Mm. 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 Mm.
Nadhani hiyo ni stage nyingine kabisa, na inategemea na mwenza wako ambaye unaye pia, makubaliano yenu nyinyi wawili, kwamba mwenzangu atakubali au ataridhika na atakuwa na amani.
Mm. Mm.
Wewe unaweza kusema mimi sina, siwezi.
Sasa hiyo ndio sasa ndio maana nasema hivi, ukiona nyumba yoyote haina yani imefikia hatua hiyo,
Ni elimu nadhani.
Mm.
mtoto mle ndani hawezi kuingia. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kukupa wakati wewe bado hujaamua kupenda pengine.
Yes.
Kwa hivyo kama baba na mama hawako tayari kwamba tumekaa leo mwaka wa 5 wa 10 hatujapata mtoto, lakini kuna kwenye vituo wanakwenda kutoa misaada na kurudi nyumbani kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu, wakati pale kwenye kituo kuna katoto kameokotwa ni kadogo.
Mm. Mm.
Kwa nini wasikubali kwamba ni kweli hatuna, tuchukue basi hiyo tuwe tunaishi naye?
Nadhani kwa jamii zetu, mimi nadhani kwa jamii zetu hiyo elimu haijaingia sana, yani
Yeah. Yeah.
Kwamba tuchukue.
kwamba sio kwamba mpaka ukose mtoto, kwamba kwenye familia yetu mimi na watoto watatu au wanne, lakini ngoja nikachukue mmoja, ni
Nikute nakaa naye. Tena chukua ambako hata akajajua kitu ili kasikusumbue.
Ah, yani hamna genuine, yani tukisema hivyo, yani sijui sema tukoje mioyo wa Tanzania. Kama tu mtoto wa ndugu yako kuishi naye sijui mwezi ni kipengele.
ni kipengele.
Watanzania wanataka faida kwamba nakaa na mtoto wa mtu lakini anipe matumizi.
Umeona hapo hapo genuine umeona. Kwa mfano labda mimi nimeenda labda kwenye hiyo sehemu ya kulelea watoto, nimesema nipeni mtoto mmoja nikae naye, lakini nitahitaji kile kituo kiwe
Ndio.
Kinanikumbuka kwa chochote.
kinanikumbuka yaani ile kituo labda michango na vitu vyote, na mimi kwangu uweze kufika
Ila wapo watu wanaofanya hivyo.
Yaani ukishamchukua ukae naye wa
Ni wa kwako.
ni wa kwako, yani huku usitukumbuke.
kwako.
Lakini hiyo haipo, ni lazima yani apige simu kituoni, jamani, hasa naombeni uniform zimeisha, sijui ni nini na nini, unaona?
Sasa hiyo mrudishe kituoni. Hiyo turudishie mtoto wetu.
Turudishie mtoto wetu.
Au anasema mimi nitafanya tu kwa 50%, alafu 50% nitafanya nini kama kituo?
Mimi nadhani kuna sheria na kuna utaratibu. Labda siku hiyo tutafute mtu anayehusika na mambo hayo atuelezee kwamba process zikoje, kwa sababu na imani wapo watu ambao wanatutazama ambao
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Dawati wapo, wanaitwa dawati.
wanatamani kufanya vitu kama hivyo, lakini hawajui waanzie wapi, pengine wapo.
Yeah. Yeah.
Sasa waje Mama 255, sisi tuna sehemu ya kuwapeleka.
Kabisa, lakini mimi sidhani hapo Flora. Kama mtu unatamani kufanya
Nayo. Nayo.
Wapo, na mimi kuna mtu nishawahi kumsikia.
alafu haujui.
Sikiza Jackie, kuna siku moja ulikuwa
Ah.
Kuna mtu nishawahi kumsikia kweli.
hivi Jackie, ile siku ya mada ya uchoyo wa kuwepo,
Mm.
Hakuwepo.
ulikuwa mtaani.
Mhm.
Watanzania ni wachoyo.
Ndio maana nimesema wa binafsi.
Choyo sana. Choyo sana.
Jamani.
Binafsi, yani wewe na mtoto wako mimi, yani basi.
Yes. Mm.
Katika ngomeni.
Yani hivyo yani.
Mm.
Lakini sio wote jamani.
Mwingine hata akiguswa na katoto kale ka watoto wanaoishi mtaani.
Yeah.
Yani wewe mama wewe we.
Kuna siku nilikuwa nasikia story moja ya dada Lilian Mwasha.
Mm.
Alikuwa anaongea anasema kipindi hicho yuko mdogo mdogo. Alishai kwenda kwa jirani yake.
Mm.
Alipoenda kwa jirani yake kidogo alikuwa na uwezo, yani walikuwa na maisha fulani
Mm.
TV nini nini, yani unaenda
gari, watoto mzazi anataka wasiona mama wanaangalia,
Nalala kwenye kochi.
yani
watoto wanaangalia katuni.
Mm.
futa miguu, futa miguu, nawa miguu.
Wazazi wanarudi na gari kutoka kazini. Sasa mama yake alivyorudi na gari, huyo mtoto akamkuta kibusha sasa ni kadogo kadogo, dada Lilian Mwasha. Akamuuliza huyu ametoka wapi?
Mm.
Yani akamuongesha ni kwamba ni hadeserve kucheza na watoto
Yani
Yes.
wake. Kwa hiyo anasema ile kitu haikumtokaga.
yani anaona kama ka
Mm.
Ndio hicho nilichoongea na dada Jeni hapo kwamba unakuta mzazi mwingine ni wakati ni wako kwamba mtoto wangu kuna level fulani ya watoto au watoto wanaoishi kwenye mazingira fulani hawaruhusiwi kucheza
staki, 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 staki.
Kwa hiyo utaka kusema hapo kama Lilian Mwasha mpaka sasa hivi hicho kitu bado
naye.
Sasa kitamtokaje?
anakikumbuka.
Akijamtoka, na ndio ilivyo kwa watoto wote.
Kinamtokaje?
Mtoto yeyote tukimfanyia jambo lolote akiwa mdogo, kama ni kibaya na lazima kikae hapa, hakiwezi kuondoka.
Hivi Jackie, wewe ushawahi kukutana na watoto wa this and that?
Mm. Yeah. My daddy, mommy.
Unawajua vizuri wewe? Mamami, madadi, iPad yangu nini changu, ushakutana nao?
Eh. Eh, hey. Ndugu yangu sasa.
Siku kukutana nao watoto utajua nini maana ya hao watoto.
Na ukienda hata kwa hata akikupiga mamake anakuambia huyo ndo alivyo, mwache.
Sawa.
Kwa hiyo mgeni itabidi utulie.
Ndo alivyo. Mimi nakukunguta kofi.
Mm.
Kwa sababu mimi sipendi.
Yeah. Yeah, lakini yani kama tulivyosema tu Mama 255 tuendelee tu kutoa rai kwamba hivi vituo ambavyo vinakuwa vinafunguliwa viwe yani
Thank you. Yes.
Na utaratibu.
vifuatiliwe, ulinzi wa kutosha.
Ulinzi vifuatiliwe kwa sababu lengo ni
Lakini pia turudi tena kule kule ambacho tumezungumza jana kipindi tupo na mgeni wetu hapa wa mkuu wa jeshi la polisi tulivyozungumza naye kwamba hata wale ambao ni wasimamizi wa hivyo vituo na wenyewe tuweze kufahamu background zao,
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
tuweze kujua historia zao, tuweze kujua wakoje.
Walezi, kwa sababu kile kitu ni wito. Kama alivyosema hiyo jana, palisema hivi vitu ni wito, ni wito, mtu tu hawezi kuamka.
Ni wito binafsi.
Yes.
Sasa sawa Jackie, malizia baba.
Ehe, kwa sababu endelea.
Mimi nilikuwa nataka niame kwa sababu hiyo inanichanganya hiyo mada, naumia. Sipendaki kuongelea watoto na kuvunjika kwa ndoa.
Jamani mwanangu.
Mimi sipendi. Mwanangu unayekuja. Jackie, naomba niame leo, kuna kitu kimenitokea sijakipenda.
Aya, twende.
Pole.
Leo gari la shule lilichelewa. Nilivyochelewa mimi watoto wangu waga ni wanajeshi.
Ndio.
Sijisifii kwa hilo, namshukuru Mungu.
Ukaomba lift kwenye gari.
Kwa hiyo sikuomba lift, nikamwambia oya, sikiliza, chukua nauli kapande daladala. Ufike pale kwenye kituo ushuke na uende shuleni. Mimi lakini kamoyo kanafanya kutu kutu kutu, lakini nasema panda daladala.
Tu.
Da, yani kuna kitu kimoja konda alichokifanya, namshukuru Mungu sikuwepo. Maana ningekuwepo na jana nimepata hapa uhakika. Ningemuelekeza tu jinsi ya kufanya. Anamwambiaje mtoto kwamba una shilingi ngapi? Akamwambia nina 1000, nilikuwa nimempatia shilingi 1000. Akasema nina shilingi 1000. Akaambia kama 1000 mimi upandi. Kama unataka kupanda njoo na hela ya change.
Ah, wewe na hela ya change.
Umeona?
Wewe na hela ya
Yes.
Nikasema hela ya chenchi, yani mtoto ana shilingi 1000 anataka kupanda nini daladala.
Daladala.
Wewe unamrudisha nyumbani mtoto aende akatafutiwe chenchi na mama yake, arudi na shilingi 200, ni 200 apande. Sasa akarudi nikamwambia, wewe sasa hivi saa 12 hii na nusu na dakika 40 na kitu. Maana waga tunapanda mapema. Hujaenda? Akaniambia nimeenda kule wameniambia nitafute chenchi. Sasa nimekosa chenchi.
Kondo huyo.
Maskini.
Nikamwambia chenchi, kwa nini usipande kwenye hiyo gari akakupa yeye chenchi? Mbona sisi tunapanda kwenye daladala tunapewa chenchi? Akasema mimi kama sina chenchi niondoke. Nikasema basi, nikaenda kwenye kituo ila sikubahatika kupata lile gari.
Kwa shaenda.
Nikaenda kucheki sasa hiyo utaratibu. I say wanafunzi wanateseka.
Wanateseka sana.
Sana.
Yaani kama huna chenchi, yani mtoto mpatie chenchi.
Juu
Mpatie 200.
Mpatie nini?
change.
Chenchi. Yaani kwa mfano ni 600, mpe tu.
Na mimi nadhani Dajeni wanafanya hivyo kwa sababu ili akisema hana chenchi aking'ang'ania sio aachwe, akatwe 600.
Aachwe.
Ehe, kwamba hauna chenchi, sasa kama hauna chenchi tukate 600 upande na ule.
Sasa hiyo ni roho mbaya. Hivi kweli kabisa mtu umetoka nyumbani umeacha watoto.
Ehe. Kuna siku nimetoka kazini, nilikuwa nashukia pale dampo, ilikuwa ni mida ya jioni saa 12 12.
Mm. Mm.
Nilikuta wanafunzi wako nyomi, wavulana vana wasichana wako nyomi pale, lakini hakuna konda na yani ni hivi nimeshuka mimi, wanafunzi nataka kupanda ni mkono tu ehe, hakuna kuingia.
Mm. Mm. Hakuna kuingia.
Unaona? Kwa hiyo nadhani wamiliki wa magari na makondakta na jamii kwa ujumla, kwa sababu jana hata msia pale aliongea akasema jamii kwa ujumla tushirikiane kutokomeza
Marehemu Magufuli alikuwa na tabia ya kufanya
Ah, yani hii hapa tunawaambia wamiliki wa vyombo vya moto,
maliza.
lakini pia na jamii, mi nadhani sisi kama wazazi, walezi, wasimamizi, tulikuwa tunaona jambo kama hilo, konda anamzuia mwanafunzi, tupo
wa magari.
Kupanda.
kwenye gari, wazazi zaidi ya watatu wanne, tumenyamaza tu tunaangalia, na ni saa
Tumenyamaza, tuko kimya, yani umekaa hivi.
Anasema kwamba hizo mimi sio issue zangu, ndio uchoyo
1 saa 2.
Kwa sababu mimi konda atakaposema tu mtoto apande ni yeye atoke nje mtoto apande, kwa sababu haiwezekani.
huo.
Mimi nimekuwa angekuwa anapanda bure ni sawa.
Kuna tangazo moja kipindi tunakuwa nilikuwa nalionaga kwenye TV, kuna mwanafunzi alitaka kupanda kwenye daladala, konda akamzuia kwamba shuka shuka shuka, gari zima lilishuka, watu wote walishuka. Kondakta akampandisha mtoto, safari ikaendelea. Mimi nadhani sisi kama wazazi, walezi, wasimamizi tufanye hivyo, yani tuwe na msimamo na watoto, kwa sababu unakuta mpaka saa 2 saa 3 mwanafunzi amesimama kwenye kituo cha daladala anakataliwa kupanda, au kinachofuata ni kwamba wao wenyewe wanafunzi wajiunge kikundi waanze kutembea.
Tufanye hivyo.
Kuna mtu mmoja mmiliki wa gari fulani, nadhani huo mfano aliotolea Genuine zamani, nadhani kama unakumbuka kwamba kuna mtu alijitoa, yani yeye asubuhi anaamka mapema anapeleka wanafunzi kwanza, ni gari lake hilo la umma, lakini anawasambaza wote kwanza shuleni, alafu baadaye na safari zake za kawaida tena zinaendelea.
Wajiunge. I say.
Umeona kwamba yeye amejitoa kwa ajili ya watoto.
Alijitoa.
Umeona? Kwa hiyo ni hivyo hivyo na jamii yetu ambayo imetuzunguka. Konda anamkatalia mtoto kwamba wewe hauna 200, hauna chenji, hauwezi kupanda.
Sisi kama wazazi tuwe tuna msimamo, tuwatetee, maana hakuna atakayewatetea, wale
Kwenye
Yaani mimi nadhani ndo Jackie ndo jamii alivyosema jamii kwamba tuangalie jinsi gani ya
wanaangalia maslahi.
Yeah.
kufanya, tuhakikisha kama wewe hivyo ulivyosema kupanda kwenye gari, ukisema apandi mtoto tushuke.
Mwanafunzi hapandi, basi sisi tunashuka, wewe nenda na gari yako, kwa sababu unakataliwa. Ndio maana tunakuja kushangaa mimba za utotoni, tunaona watoto wanaingia kwenye makundi ambayo mimi nimesoma shule fulani, Shule yangu mimi nakuta ikifika saa 1 kwa wanafunzi tunasubiri daladala kwenda nyumbani, zikikosekana tunaanza kupiga tengo.
Mm. Mm.
Kupiga tengo unapiga kama ni kinapita pikipiki, bajaji au zile keli.
Unapanda.
Unapiga tengo, mnapanda, mnaomba lifti.
Mm.
Sasa kwa mazingira hayo sio usalama. Na hiyo
Yeah.
Sasa hivi utekaji ulivyokuwa mwingi,
kitu
Eh.
na kwa watoto wa kike haina
ukifanya hivyo.
Eh.
usalama. Na wanafunzi wa Dar es Salaam wengi wanafanya hicho kitu.
Mimi nakumbuka siku moja mtoto wangu ashagai kutembea kutoka shuleni mpaka nyumbani.
Eh, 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 eh.
Hivyo tu yani.
Ah.
Yaani unamuona mtoto kabisa anatembea huyo, yani hata kumpa tu lift pia, hata kwani kwa roho safi
Mpaka nyumbani.
Kwa roho
tu
Hakuna.
safi.
uwezi. Akatembea mpaka nyumbani, nafika namuuliza wewe kuna shida gani?
Jamani.
Maana yuko darasa la 7 saizi. Wewe kuna shida gani? Akaniambia mimi nauli ilipotea. Sasa nikasema tu huyu nauli haikupotea. Kuna kana kitu kanamna.
Kuna kanamna.
Sasa ameona hana namna, acha tu
Eh.
Acha atembee.
atembee, lakini walioko barabarani
Na ni wengi wanafanya, tena wanakuwa
Eh.
wanafanyaje?
wanatembea kwa makundi, sio wenyewe.
Eh. Kwa hiyo hawachoki.
Kwa hiyo
Hawachoki.
Mm.
mimi nadhani serikali tungeweka utaratibu sahihi, lakini pia sisi kwa yaani ingeweka utaratibu sahihi kwa madereva, lakini nikikumbuka kauli ya jana ya RPC, nirudi tena nyuma kwamba sisi wanajamii, wananchi, walezi, wazazi, sisi ndio tuwe namba moja kwa
Mm. Mm.
Tujitoe
usalama.
Mm.
jamani, sadaka sio mpaka kanisani.
Kwamba
Mm.
Konda anamzuia mwanafunzi ni saa 1 inaenda saa 2 na
Eh.
Yuko pale.
tumenyamaza tu, kuna aingie hata asimame aende wapi nyumbani.
Yes. Lakini tukisalia hapo hapo kwa waendesha vyombo vya moto hizi daladala na nini usafiri wa umma, kuna kitu kimoja kimenifurahisha, kimenichekesha.
Yes.
Unajua kuna haya magari yanakuwa yameandikwa sehemu ambapo yanashukia na vituo vyao, labda kama ni Nyashishi kwa Buzuruga au labda
Nyashishi ya poti.
labda Nyashishi Airport, sijui na nini Elemela, zinakuwa imeandikwa. Sasa bwana, kuna huyo mama alikuwa amepanda kwenye daladala, akampa nauli yake konda. Konda akamwambia unashukia wapi? Akamwambia nashukia airport. Akamwambia mimi sina abiria wa airport humu.
Asante. Na gari imeandikwa
Na yeye akamjibuje kwanza, kwani mimi ni nani?
Yeah.
Mimi ni nani? Mimi sio abiria. Mimi sina abiria humu ndani, wote wanaishia kituo fulani, umeona?
sawa.
Na yeye akabidi amjibu, kwani hili gari limeandikwa kituo gani? Kwamba linafikia mpaka wapi? Ndio konda akakosa majibu, akanyamaza tu, akaendelea tu ile bwana, mimi nakuingisha kwenye gari jingine. Umeona eh?
Wewe fanya utaratibu.
Mm.
Na hiyo sio utaratibu pia.
Mhm.
Ukiamua kugoma kwenye daladala, nadhani sheria ipo.
Eh.
Nadhani sisi tungepata mtu ambaye atatusaidia, watuelezee sheria, kwa sababu hiyo process kwamba
Wale watu wa LATRA. Eh.
Sheria hiyo mbona imenyooka tu mamangu.
mtu kwamba mtu eti anakatisha route, kwamba utakiwa uende airport afu unaishia redio unakatisha route, haipo hiyo.
Eh. Eh. Yes.
Hiyo sheria imenyooka ni kwamba
Kwamba wewe
Mm.
ukitendewa hivyo mamangu ni moja kwa moja kituoni.
Mm. Mm.
Lakini
Napiga zile namba zao. Mm.
sasa kama mtu unakuta hajui hivyo vitu, mtu anafika sehemu fulani, yeye anafika hapo
Mm.
Shuka.
Sabasaba anafaulishwa, anakubali.
Eh. Pana gari nyingine.
Panda gari nyingine au kwamba mimi naenda paka mimi sifike airport na ushapanda kwenye gari yake na alikupakia.
Eh. Eh. Mm.
Unaona? Kwa hiyo nadhani watu wajue sheria, hicho kitu kingine.
Yalinikuta. Hayo mambo yalinikuta Kenya. We, nilikuwa naenda Nairobi.
Mm. Mm.
Nimetoka Tanzania nimeshaingia sasa kule naendelea.
Mm.
Mtu anapokea kabisa anakwambia mimi nakufikisha mpaka Nairobi.
Sana kuona mgeni.
Eh.
Hey, Jack.
Na hivi anasikia Kiswahili kimenyoka.
Akifika tu wala aongei zaidi, yani yeye ni kuongea tu na ile gari inayoendelea na kuweka. Yani kama mzigo. Niliamishwaga hiyo siku nikasema jamani mpaka nafika nikasema nilipanda gari kama 8 kuelekea 10 ndo nafika.
Unaweza ukalia.
Lakini Jackie, kuna kitaa nyingine hapa ambayo mimi nimeiona, maji yanamwagika kila sehemu, unakuta mabomba mitaani kwenu nyewe hamuoni mabomba yanamwaga maji kila
Mhm. Mm.
Yes.
sehemu, lakini unakuta sisi nyumbani kwetu maji hayatufikii, lakini maji barabarani huko yamemwagika.
Kwa kweli hatuna maji. Mm.
Kwani hawa idara wanaohusika na masuala ya maji hawayaoni mabomba huko barabarani yamefunguka wakayafunga?
MUWASA au.
MUWASA kwa nadhani labda pengine ni taarifa.
Mm. Mm.
Labda waweke utaratibu wa kuwa wanafanya ukaguzi na wananchi.
Au wako maofisini tu hawaoni?
Lakini si namba zao
Kamdomo
Hapana, lakini namba zipo.
zipo.
kamdomo kamdomo.
Mimi nadhani wanatakiwa wewe ambaye unajiona kabisa kwamba bomba lako limepasuka
Mm.
Sio lako, yani naongelea njiani unakuta yani maji ni yani imeshatokea kwamba sasa yani Jackie kwamba ile sehemu bana kuna shimo, ile shimo ni kwa sababu tu ya maji huwa
au njiani umekuta bomba limepasuka, upo utaratibu, namba zinajulikana, unapiga simu.
Ni maji yanatoka.
yanamwagika tu pale, yani sio kwamba ni shimo au labda ni ile maji tu, yani ni hivyo tu, kuta ni maji tu yapo tu, wanatakiwa watoe taarifa.
Wananchi nao wa uharibifu.
Sasa nikawauliza wananchi, taarifa zipo?
Mm.
Mbona haya maji hapa vipi?
Yaani hapo tu ni alafu unajua kitu kingine cha kujiuliza yani wewe haujatoa taarifa hivi ile mnanichekesha hivi sasa ile bili inapofika nyumbani, labda umeangalia, labda umezoea labda kulipa shilingi 5,000, umeona, alafu bili inakuja labda ni 70,000 hivi, haujiulizi na kutafakari?
Rusha. Yaani Jackie ni hivi, nataka nikutoe hapo.
Mm. Mm.
Haiji bili.
Yaani hayo mabomba hayajapita kwenye zile mita.
Mimi nimemuelewa Daniel.
Yako kule barabarani kule yanamwaga maji tu, yaani bomba unawapigia yaani maji.
Yale yanayosambaza.
Yaani yeye yanayosambaza.
Aha.
Unakuta mtaani waga kuna maji tu, yani yanamwagika tu. Mpaka na wananchi wanachota.
Mimi ndo
Okay.
Wanachota.
Ehe.
Wanaona shida.
Nadhani mimi naona hata wanafanyaga nani kwamba ukikuta sehemu kama hiyo unatakiwa utoe taarifa.
Taarifa zinatoka, lakini sasa inaonekana mimi na ushahidi.
Zinatoka.
Pale nimeshauliza maji yanamwagika kwa balozi wa mtaa.
Una
Nikamuuliza balozi, kutokea hapa hadi hapa imekuwa paka changamoto, hii barabara haipitiki kwa sababu ya maji.
kwa sababu ya maji
Haya maji yanatokana na nini? Akasema ni hayo mabomba. Mbona hamtoi? Tumetoa taarifa mama mpaka tumechoka.
Basi utekelezaji
Sasa jamani, watu wanaohusika na idara ya maji, iwe ni Mwawasco, iwe ni Dawasco huko, iwe ni Arusha, iwe ni wapi, jamani tunaomba maji ambayo yanamwagika barabarani, mfanye miundombinu iwe mizuri jamani.
ya maji. Iwe ni BUWASA.
Kama kuna sehemu maji labda mvua imepita yakapita na yale mabomba,
yanatuama.
Yes.
fanyeni, kwa sababu sisi tunasikitika. Mimi nakuta sina maji wiki nzima, lakini kuna sehemu maji
Kwa sababu
Kuna sehemu maji yanamwagika.
masafi yanamwagika.
kuna watu yani wanapata maji kwa mgao. Mtu anakuambia si maji hapa ni Jumatatu, ni Alhamisi na Jumapili.
Ila ukipita pembeni hivi yanamwagika, inakuwaje?
Sehemu nyingine maji yanatoka. Jamani tuwajibike. Lakini pia bwana, kuna vile vifaa vya kuangalizia kwamba hapa kuna sehemu maji yanavuja, hapa kuna sehemu maji yanatoka. Nadhani vipo.
Nadhani huo utaratibu.
Labda tu ni kuendelea utekelezaji tunapokuwa maofisini tufuatilie, lakini pia hata vile vyanzo vyote, labda kama ni kwenye mitaa, yale mabomba ambayo yanasambaza maji katika maeneo mbalimbali, iwe ni mitaa, tufanye namna ya kuweza kuwa tunaipitia, maana kuna watu wanakosa maji, afu maji yanapokuwa yanamwagika bure ni makosa bana, afu inauma.
Yanamwagika tu. Yaani hiyo ni ufujaji wa maji.
Sio maji tena, ni
Ufugaji wa maji.
Ni ufujaji
Na
ufujaji wa
wa
hamna kitu
maji.
maji.
kinauma kama unakosa, hamna, yaani maji yawepo tu hivi nyumbani.
Una.
Ehe.
Siku ikikatika kama siku mbili tatu utajua umuhimu wa maji.
We.
Alafu pembeni yanamwagika.
Alafu sio pembeni, yani unatoka mtaa wa kwanza wa Pebo unaenda kazini, unakuta sehemu kuna bomba, yani kwamba hauna access ya kwenda pale, ya kwenda kuyachota huwezi, lakini ni masafi.
Yanamwagika maji. Hujaoga alafu unakuta
Umechukua tu nanili wipes alafu maji yako yanamwagika hapo, sio poa. Basi nadhani tuame kwenye kitaa, si ndio?
Sawa, tuame kile, lakini kabla sijahama niwakumbushe tu, msipende kuwa mnakaa ndani.
Okay.
Kama mkitoka hapa Star TV, msikae ndani. Tokeni kitaani mzunguke. Kwa sababu gani Jackie?
Ni afya.
Mtu yani mtu analalamika sijapata mchumba.
Oh.
Analalamika sina gari, analalamika sina nyumba. Gari linakufuata ndani, nyumba inakufuata ndani, mchumba anakufuata ndani. Jamani, kuna vikao mbalimbali vinaendelea.
Okay.
Tokeni hata kama hivyo unaenda huku na huku, si tunaelewana?
Sawa.
Kwa hiyo jamani, mimi tu niwaambie wale watu wote ambao mmejificha ndani, una vyeti vyako viko pale ndani, binti huko kitaani, mtaani umetulia, toka jamani.
Sawa, sawa, sawa. Toka kaonekane.
Nenda hata pale chini, sina nguo ya kuvaa, kuna nguo za nyingi tu za mtumba kidogo, niseme nimesema nenda pale kajituni, tafuta karangi kidogo keusi, kaendane kidogo,
Ndio, bukubuku.
Self love wanaita.
pendeza, toka kidogo hata kwa mguu, tembea kutoka Ilemela hapa mpaka pale Sabasaba. Unaweza kukutana hata na gari ya nani ya matangazo ya kazi, hata ya RPC, akakwambia vipi binti unafanya nini?
RPC.
Si umeelewa? Sasa kuna watu wanalalamika hawajapata wachumba huko mtaani.
Chukua mtaji huo.
Jamani, msiendelee kukaa ndani.
Kuna mtu amekupa nani ako kwa ujumbe
Mimi ameniambia tu wale mabinti wameolewa, nikamwambia mimi sio shida zangu. Na akaniuliza vipi kuhusu Flora, nikamwambia Flora ndo kama hivyo, na akaniambia Jackie, nikamwambia wananisumbua sana kwanza kuniomba namba za Jackie. Kwa mimi niwaambie tu kwamba mabinti, unajua kwa nini nasema? Kwa sababu kwa mfano kama leo kuna mkutano mkubwa sana pale CCM Kirumba.
Unaendelea.
Fika pale, angalia hata wanasema nini.
Tuko pamoja.
Ukiwa pale kuna watu kibao, utaonana nao pale CCM pale, utakuwa nao.
Connection unapata watu.
Kutatokea pale Furahisha sasa hivi kuna watu wanatoa, wanajitolea damu, wako wanapima sijui nini. Nenda pale hata we pia pale Furahisha.
Yeah.
Huko huko kwenu kuna mikutano hata kama ni ya nini, nenda jitoka yani.
Wananzengo.
Unaweza ukajikuta siku umetoka umepata na kazi yako. Sisi tunaelewana.
Yes. Yo.
Mtakuwa mmenielewa nyinyi, najua ni watu wa kujificha kama huko. Sawa basi Jackie, tunaweza kuendelea.
Tunashukuru Januari.
Asante kwa taarifa.
Kwa kweli tutatoka nje.
Tutatoka.
Toka.
Na siku ya leo ni siku ya mnada pale uchafu kuoga kwa watu wa Mwanza.
Kwa hiyo waende.
Waende.
Na ukifika hiyo sehemu Jackie, hakikisha watu wanajua upo.
Yeah. Nimefika kabisa.
Hakikisha watu wanajua upo.
Hiyo nimeichukua.
Haya, sawa.
Mtazamaji, hiyo ndio kunako Kitana. Naamini kwamba umeweza kuenjoy na umeweza kupata elimu kwa yale yote ambayo tumeweza kuyazungumzia ili kuweza kuleta tija na maendeleo katika jamii ambayo imetuzunguka, lakini pia kuweza kuleta ufahamu ambao uko chanya katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi tuende mapumziko mafupi, alafu tukirejea Flora atatuambia mada yetu ambayo tayari ameisha isupplyzua.
Nimeisha.
So ni mapumziko mafupi.
Kijicho.
Anahitaji ile mimba ya mwanne itolewe.
Ndani ya tamthilia hii utakutana na siasa, Uongozi,
Ndiyo chama dume. Wananchi tutashiriki kwa 10%.
Na tamaa ya mamlaka ni kubwa.
Mapenzi,
Na huyu mtoto ndo atakuwa mlisi wa mali zangu.
Usaliti,
Wewe hilo ndo kuna mimi nitoe mimba.
Mauaji
Ife ijulikane moja. Unamtaka simba au unamtaka mwita?
Na maadili.
Kamtafute Mateso, mzungumze.
Lakini hizi tabia nilizowaambia sio nzuri kabisa.
Tumeacha.
Ni tamthilia iliyosheheni matukio tofauti tofauti yanayolenga kuelimisha jamii.
Kila mtu afanye kazi.
Aunguae huangaliwa. Kijicho inakuangazia popote ulipo.
Tamani mwanangu aje kuwa na kazi kama ya baba yake.
Ni kila Ijumaa saa 4:30 usiku na kurudiwa kila Jumapili saa 11:30 jioni ndani ya Star TV.
Kuna hadithi ya kuvutia iliyojificha ndani ya jiji la Mwanza, na mara hii nataka nikujuze. Mwanza, jiji lenye vivutio vingi, lakini ziwa Victoria ni kivutio kikuu. Niliambiwa na wenyeji wa Mwanza kuwa ndani ya mawimbi tulivu ya ziwa Victoria utastaajabu. Hivyo siku sita kuchukua boti ndogo majira ya machweo ya jua hivi ili kudhihiri usemi wao.
Life jacket inatusaidia kupapata papata, au sio?
Katika mawimbi tulivu ya ziwa Victoria niliona nyumba nyingi juu ya miamba. Hakika ni nchi nzuri sana.
Ndani ya ziwa kubwa kuliko yote barani Afrika na la pili kwa ukubwa duniani kote. Mara hii tena tunapata kuona, je, ni hakika haya yaweza kutokea ama la hasha? Twende pamoja tuweze kuona.
Nilipokuwa mbali, rangi yake angavu ilinivuta kutazama ajabu hili, meli kubwa ya kwanza ya abiria na mizigo katika ziwa hili kubwa barani Afrika. Chini ya usimamizi wake Rais Samia Suluhu Hassan, ukamilifu wake waja, hivyo itakuwa suluhisho kwa changamoto za usafiri kwa wakazi wa Mwanza, Kagera, Musoma, hata Jinja Uganda na Kisumu Kenya.
Lakini meli hii ambayo nayo nimetoka kuiangalia ndani inamalizwa, tumeijenga kwa mabilioni 100, na tuwashukuru sana mainjinia walioko hapa, wafanyakazi walioko hapa, wakandarasi waliopo, tunawashukuru sana. Kazi ndani ya meli zinakwenda vizuri. Meli hii inakwenda kubeba abiria wengi 1000 na tani 400 za mizigo,
ambapo ndani yake pana ghorofa 4, halafu uzito wake ni tani 3500. Wakazi wa Mwanza watakuwa mashahidi wa hili.
Mazoea ni kizuizi cha maendeleo, lakini katika maendeleo yoyote yale tunahitaji mtu ambaye atatuingua kinyume na mazoea. Mara hii twapata kuona aliyetutoa katika mazoea kutufikisha katika maendeleo si mwingine bali ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo katika hilo ametutoa katika yale mazoea ya kuona meli ndogo ndogo, na mara hii anatupatia meli iliyo kubwa ambayo itatusaidia katika usafiri na usafirishaji kutoka hapa kwenda Bukoba, kutoka hapa Mwanza kwenda hata nchi ya jirani Uganda. Hii ni suluhu za Samia. Ametupatia suluhu katika usafiri wa mizigo yetu, sambamba na hata biashara zetu zitakwenda sawasawa na bambam. Mazoea hayo yanaondoka, twapata maendeleo. Mazoea ya kuona meli ndogo ndo bye bye, meli kubwa hii tumepata maendeleo. Langu jina ni Leagi Wanaleagi, na hii ni Suluhu za Samia.
Suluhu za Samia.
Okay, na mtazamaji, tumerejea tena kwenye kipindi kizuri cha Mama 255 na muda huu sasa ndio ule wakati mzuri wa kuweza kukutambulishia mada yetu kuu ambayo tuko nayo hapa. Na hivyo basi tayari mgeni wetu amekwisha kufika, yuko pembeni amekaa na kunywa maji kidogo, soda kidogo, anapata keki, bites bites, ili akifika humu ndani aweze kutuchakatulia vizuri kabisa mada yetu ambayo tumeiandaa. Na mada yetu ya leo ni nzuri sana.
Mgeni ana chat.
Yes, hivyo basi andaa simu yako kwa ajili ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi hapa studio, ili uweze kutuambia wewe unaelewa nini, lakini pia unafahamu nini juu ya mada yetu ambayo tuko nayo hapa. Hapa awali Flora aliweza kutambulishia, lakini naamini kwamba tayari umekwisha kusahau. Hivyo basi tujikumbushie tena mada yetu, alafu kisha pia tuweze kuendelea. Karibu Flora.
Haya, asante sana Jackie. Umeweza kumtambulisha mgeni vizuri hadi nimetamani kuwa mgeni. Sawa, mtazamaji wa Mama 255, mada yetu ya leo ambayo nilijaribu surprise yenu, Jackie alitaka kwa surprise mimi sasa na kielele, lakini hakuniambia, hakunishirikisha. Ni mchango wa wanawake katika maendeleo ya jamii. Mwanamke ana mchango gani katika maendeleo ya jamii, kwenye familia, biashara, katika kazi, ana mchango gani? Ni nini ambacho anakileta, ni nini kwa mchango? Tunaweza tukaongelea vitu tofauti tofauti, pengine mawazo kwenye biashara, kwenye kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo utatuma ujumbe wako mfupi wa mawazo yako, mtazamo wako kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako ili kuweza kushare na sisi mawazo yako. Haya, mada ni hii hapa.
Tuanze na wewe.
Naanze na mimi.
Ndiyo.
Sawa. Mchango wa mwanamke katika maendeleo ya jamii. Kwanza kabisa mimi kwa upande wangu, mi naaminigi mwanamke ana mchango mkubwa sana.
Yes.
Japo kila mtu ana mtazamo wake.
Mm.
Siongei kwa sababu mchango mkubwa, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha wanawake Mama 255.
Mm. Mm.
Lakini mchango wa mwanamke katika jamii pengine watu wanaweza wasiuone kwa jicho la kawaida, labda kwa sababu unakuta mama pengine yuko nyumbani tu analea watoto.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu anashindwa kwenda kufanya biashara zake, aidha ni baba anashindwa kufanya biashara zake, kufanya kazi zake vizuri kwa sababu hana mtu mzuri nyuma yake.
Mm.
Yaani I mean mama, hana mama bora, hana mtu anaweza kusimamia watoto, hana mtu wa kuweza kusimamia nini familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anajikuta hata biashara zake haziendi. Kwa hiyo tukija kuangalia kwa namna nyingine, huo ni moja ya nini?
Mm.
Ni moja ya mchango wa maendeleo katika nini?
Mm.
Katika jamii. Japokuwa sasa hivi tunapambana sana, wanawake nao wana kitu cha nini cha kufanya.
Yes.
Lakini pia tunaona wanawake wengi wanafanya mabadiliko.
Mm.
Mabadiliko sasa hivi watu wanafanya mambo makubwa.
Mm.
Wanawake wamesoma, sasa hivi wana vitu vingi, wana biashara kubwa, wanatoka nje ya nchi, wanafanya biashara.
Mm.
Mfano mzuri kabisa kwenye tukija kuangalia maendeleo ya wanawake ambao wameyafanya, tunakuja kuangalia mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaangalia vitu ambavyo anavifanya.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ukija kuangalia hata sasa hivi mwanamke, hata the way wanaume wanavyokuwa wanaongea kuhusu mwanamke, hawaongelei kwamba ile ya zamani kwamba mwanamke amekaa tu nyumbani, amelea tu mtoto, anasubiri baba alete, anatia huruma tu kila siku, yeye ni kulialia. Sasa hivi hiyo haipo. Yaani hata mtoto ukimkuta mtoto wa darasa la 7 sasa hivi, ukimweleza ukimaliza baba form 4 darasa la 7 unataka kufanya nini? Mimi nataka nikajifunze, yaani mindset zao tayari zimefanyaje, zimeshaamka.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kizazi chetu sasa, kizazi cha sasa hivi ambacho ndio sisi tumekuwa mama zetu na ambacho kinaendelea kuja, unaona kabisa ni wanawake ambao wanakuja kuwa independent, wanawake ambao wanajitafuta, wanajua nini wanataka, wanajua, japokuwa wapo ambao bado tunapambana kunyanyuana, wale ambao elimu bado haijawafikia, bado ni wazito.
Mm.
Lakini ukiangalia sasa hivi wanawake wengi wamefanyaje, wanaleta maendeleo. Tunaangalia kuna watu wanamiliki mashule, kuna watu ukipita hata ukitoka hapo nje huwezi ukapita hatua tano usimkute mwanamke anafanya biashara. Sasa hivi kuna wanawake wanalea mpaka familia zao wenyewe, wanapambana, analipa ada, analipa kodi, ana nini hivyo. Hata juzi hapo tunaongea na dada yake kuhusu mada fulani ya mtu fulani kwamba unakuta mwanamke anapambana mpaka familia inafanyaje, inakuwa. Yes.
Mm. Asante sana. Kwako Januari. Mm.
Kwangu mimi siko mbali sana na ndugu yangu hapa kiongozi, tajiri yetu.
Mm. Tajiri. Mm. Mm.
Ni kwamba
Nitakunywa soda.
kiukweli sasa hivi ukisema mwanamke maana yake unasema jeshi kubwa sana.
Yes.
Ndio.
Wanawake kwa kweli mchango wao Umekuwa ni mkubwa sana katika familia.
Mm. Yeah. Mm.
Ukiona familia imesimama, jua kuna mama aliyesimama.
Mm. Wow.
Jana na juzi nilikuwa na kipindi kidogo kwa kama lipo cha kaukungwi.
Mm. Mm.
Nikamwambia tu mdada, ukivunja ndoa ni wewe ndio umevunja, sio mwanaume amevunja.
Mm.
Umeona? Kwa hivyo mwanamke ana uwezo wa kufanya mpaka ndoa yake ikakaa.
Yes.
Mm.
Ukiona ndoa imevunjika, jua mwenye yani sio mwenye kosa, aliyeamua kuondoka ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Mm.
Kwa sababu kuna muda mwingine unakuta mwanaume ana vituko sana, lakini mwanamke yupo tu. Kwa hivyo ukiona ndoa imevunjika, jua mwanamke amesema sasa imetosha.
Mm.
Yes.
Mm.
Lakini mara nyingi ndoa huwa haivunjwi na mwanaume.
Yes.
Umeona? Kwa hivyo ili mambo yaweze kukaa sawa, mwanamke mchango wake ni mkubwa.
Mm.
Ni mkubwa.
Tunaona hata jana kuna ulifanya mahojiano na baadhi ya maskari wamepata vyeti.
Pale wale.
Unaona kabisa mchango wao umeonekana kwenye nini?
Ni mkubwa sana kwenye jamii.
Kwenye jamii mpaka
Na Tanzania nzima kwa ujumla.
mpaka wanapewa nini? Na
Wanapewa.
Cheti.
Kwa sababu Jackie,
walikuwa wengi takriban 7. Yes.
Mm.
mimi sitaacha kusema mfano wa benki.
Mm.
Yes.
Naomba tu niambie mameneja wa benki wa kike unaowajua ni wangapi? Si wengi.
Mm.
Wengi sana.
Yaani sasa mwanamke ameweza mpaka kuitunza pesa.
Ndio.
Yaani mwanamke ukienda pale namuulizia meneja hapa, utasikia tu ni Flora. Flora anatokezea.
Mm. Mm.
Huyu ndio meneja wa benki. Leo na mwaka wa 10 niko hapa.
Tulitegemea mwanaume fulani hivi.
Mimi ninaye rafiki yangu sana, mama mmoja, sitataja ile benki kwa sababu ni mambo, yuko pale Rock City Mall pale.
Mm. Mm.
Ni mpaka leo ana zaidi ya miaka, naweka hela yangu pale, mimi na miaka naenda pale namkuta ndo meneja wa benki. Sasa maendeleo ndo kama hayo. Yaani bado ameaminika kusimamia.
Mm.
Lakini ukienda hata kwenye huku unajua ile wanakopokea hizi pesa, wale wanaitwa matela.
Mm.
Ni wanawake, ushakuta wanaume ni wachache, si ndio?
Mm.
Yes.
Kwa hivyo maendeleo, mwanamke ana uwezo, ameamka.
Mwanamke ameamka.
Mm.
Umeona? Sasa hivi tulikuwa tunafanya uchaguzi juzi juzi hapa, tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa na wajumbe.
Mm. Mm.
Wanawake wameinuka, na sasa hivi ninavyokuambia kuna maendeleo kwa sababu wanawake wamekataa kwamba sisi tumekuwa tukikaa nyuma, tutakuja kujikuta kwamba tunateseka, tunanyanyasika, hatufanyi maendeleo kwa sababu tumekaa, wamesimama.
Mm. Mm.
Sasa hivi Jackie, ukipita sehemu utakuta mwanamke wapo, pita jioni kwenye wanakouza,
Yes.
Yeah.
kuna mtu anauza maharage ameyapika vizuri, kaweka pale kwenye dumu,
Mm.
Mahindi, matunda
mahindi anachoma, matunda. Yaani wanawake wameona bana. Kwa hivyo mchango wa jamii wa mwanamke ni mkubwa sana.
Yeah. Sawa. Mm. Mm.
sana.
Mchango wa mwanamke hata katika familia umekuwa ni mkubwa sana.
Mm.
Umemaliza kusema hapa ukamtaja ni mama. Ukisema mama unasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani mama tu kama haitoshi, kama umetaja tu mama mdogo.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hivyo sasa tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi ambavyo mchango wake unaonekana.
Mm.
Juzi kapokea nini?
Mm.
Kapokea wanasema ni tuzo.
Mm.
Tuzo ya nini? Unajua sasa hivi ukiangalia wanawake tunajifungua vizuri. Yaani unajifungua kunapitiwa na sio private hiyo.
Mm. Mm. Serikali.
Yaani kwenye upande wa hospitali mikono juu.
Serikalini.
Mm.
Sawa, eh? Kwa sababu gani? Mwanamke amesimamia, amejua changamoto yetu sisi wakati wa kujifungua, yeye ni mama kama tulivyosema, ameenda hospitali.
Mm.
Sasa je, nini kinaendelea? Mtu atakwambia ah, bana hiyo ni hela ya serikali. Angeamua kuila, angeamua asielekeze ile pesa ielekee sehemu fulani, tungeonaje yeye mchango wake?
Mm.
Hatuwezi kuona. Lakini yeye leo akipiga simu akasema jamani, yeye lile daraja si lina mpango wa kufunguliwa mwezi wa 12 mfano, naomba wananchi wangu wanateseka, ninaomba lifunguliwe.
Mm.
Sawa, na naomba limalizike hivi na hivi. Wanaweza wakafanya hela ikaongezeka, labda kuna shilingi bana, mama 20,000 imebaki, tunaomba tuongezee tumalizie.
Mm.
Kwa hivyo tunaona mchango wa mwanamke, wa wanawake wengi sana katika jamii, kwa sababu jamii yetu imekuwa ikifanya vitu vikubwa, lakini ukifuatilia kimya kimya.
Mm.
Hem, naomba uniambie kitu kimoja.
Mm.
Kwa mimi nafahamu hakuna mwanamke, hakuna mwanaume yoyote ambaye alilazimisha kuhamia kwenye nyumba kabla haijaisha.
Mm.
Ninaongea hii, kuna wanaume wanatuangalia.
Yes.
Mm.
Mwanamke ndo aga anang'ang'ania kuhamia kwenye nyumba, bana twende tu, utakuta madirisha hivyo hivyo hivyo
Hivyo hivyo.
Tutaanza hivyo
hivyo.
Mm.
hivyo.
Mm.
Yaani hapa niko naongea, kuna mtu yuko anacheka, nyumba haijaisha.
Mm.
Unakuta vigae havijaisha. Mwanaume anakwambia mimi
Madirisha.
Mm.
siwezi kuhamia kwenye hiyo nyumba mpaka niimalize kuijenga.
Au tuweke mabati upande mmoja then tutaendelea.
Mwanamke anamwambia bana, sikia nikwambie, basi mimi niko lazi, usifanye hiki kitu, fanya hiki. Unaona? Kwa hiyo unakuta wanawake wengi huwa wanang'ang'ania sana kuhamia kwenye nyumba hata kabla hazijaisha, na wakishahamia ile juhudi ya mwanaume pia inaongezeka, na mwanamke pia anakuwa na ile juhudi pia katika sasa familia kutunza ile pesa wamalizie.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ameshaweka na madirisha, anakwambia mimi tumehamia juzi, tumehamia tuna hata mlango, mpaka walikuwa wanaingia ndani. Lakini leo tumemaliza nyumba yetu. Mwanaume anaanza kusema namshukuru sana mke wangu, kwa sababu mke wake asingekuwa yeye tusingekuwa tumehamia. Kwa Si umeelewa?
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo tunao kwenye jamii wanawake wanafanya vizuri Jackie.
Wana mchango mkubwa, yes.
Nadhani mimi ndo mchango wangu huo pia.
Mm, yeah.
Na wewe kama mwanamke ndio umeona huo ni mchango.
Na umetoa mchango.
Maendeleo Jackie ndio kama hayo. Maendeleo ni kumpunguzia baba majukumu.
Yes. Yeah.
Tukisema maendeleo maana yake unapunguza majukumu, maendeleo mengine yanakuja. Ili maendeleo yawepo ni lazima kuwepo kuna mchango.
Mm.
Ndio maana tumeamua sisi ni wasaidizi. Kwa hivyo mwanamke sio tu kusaidia tu nyumbani, mpaka nje Jackie tunashuhudia.
Mm. Mm.
Wewe piga tu mahesabu. Mwanaume afungue duka na mwanamke afungue duka.
Mm. Mm.
Kuna uwezekano wa mwanamume akafunga duka kwa kukosa wateja kwa muda wa mwezi mmoja, lakini uvumilivu wa mwanamke unaweza ukamfanya mpaka akana duka lile miaka miwili, hata kama linaingiza kidogo kidogo.
Mm. Mm. Faida ni ndogo.
Kuna uvumilivu pia wanawake ambao tumeumbiwa.
Mm.
Kwa hivyo maendeleo ndio kama hivyo, tunapata watoto, tunaongeza familia, ni maendeleo.
Yes. Yeah, nashukuru.
Kwa hivyo
Jamani, yani ya michango yenu kweli, naona kama kila kitu mmekipitia, kila kitu mmemaliza.
tumekipitia. Basi tulete mgeni, sio shida.
Yes, ndio, lakini ndio jamani mtazamaji, kama tulivyosikia hapa kutoka kwa Flora na Jane Wine kwamba mwanamke anafanya hayo yote, lakini pia cha zaidi na nili kama mwanamke ni mwalimu, yeye ndiye anaye control hata watoto pale nyumbani, yeye ndiye anayeelekeza. Maana tunaangalia watoto kwamba tabia ya mtoto ikiwa hivi, sisi hatumwangalii baba, sisi tunamwangalia mama.
Hatuna muda.
Huyu mtoto wa mama nani? Huyu Jackie mtoto mama Jackie huyu anayekaa pale chini, unaona?
Toto la mama na ni la kiume.
Yes, unaona? Yaani ndio maana inakuwa kama mtoto ambaye ni mjinga mjinga na mambo mabaya mabaya ni wa mama, umeona?
Wa mama.
Kwa mama ni mwalimu, mama ndio mwenye jukumu.
Hata Biblia ilisema hivyo. Yes.
Yes, mama ndio mwenye jukumu la kufundisha watoto wafanye nini, hiki wasifanye, yeye ndiye anayeelekeza. Pia hapo Jenueni alizungumzia kwamba mama ni msimamizi. Hivyo hivyo kwenye walimu, mama ndiye anayemuongoza baba kwamba hapa tufanye hiki, mme wangu, mimi ninakuelekeza hiki tufanye hivi. Kwa kuwa tuna milioni 1 sasa hivi tuchukue 500,000 labda tuifanyie hivi, hii laki nyingine iliyobaki labda tu save au tuiweke sehemu fulani kwa ajili ya maendeleo, lakini pia na manufaa ya baadaye. Hivyo yani mama ni kila kitu. Mama ni mlinzi, yeye ndiye anayelinda familia, yeye ndiye anayejua kwamba wanangu hapa wamekula, yeye ndiye anayejua baba sasa hivi yuko wapi, inabidi nimtafute. Unaona eh? Nimpigie simu.
Yaani huo mguno wa Dajeni
Ndio, mama ni mlinzi wa familia. Yani mama wewe.
huyo ni Mama Jackie.
Yes, ndio mama Jacqueline hapa. Mama ni mlinzi wa familia. Wewe inabidi ulinde, linda mali za nyumbani.
Ah, kwa kweli.
Umeona? Wewe unalinda mazingira, wewe unalinda zile assets zote ambazo zinapatikana nyumbani. Wewe ndio mlinzi wa biashara. Biashara ikifa, sisi tunakuangalia wewe mwanamke. Umeona eh?
Mke wake lakini alikuwepo.
Yes, alikuwepo kwa sababu tunasema kwamba unaona kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma pia kuna mwanamke, kwa sababu mwanamke sisi ni wasaidizi, sisi tupo kwa yes, kwa sababu sisi ni wavumilivu.
Hajampa utulivu. Uvumilivu ni kitu kizuri.
Lakini mbaya kama ana
Yes.
anyway, Jackie, tuendelee.
Yes, okay. Kwa mwanamke ni mlinzi wa kila kitu. Kitu kikiharibika, mama tunakutazama wewe, kwa sababu wewe upo kwa ajili ya kuweza kulinda na vile vyote ambavyo unavilinda viweze kuleta kuzaa matunda ya kile kitu ambacho sisi tunataka kiweze kutuletea maendeleo na mafanikio katika jamii. Hivyo basi sisi tusio waongeaji sana, nimlete mgeni wetu ambaye tayari tumemwandaa ili aweze kuja hapa ndani na aweze kutupa madini mengi mengi zaidi. Sisi tumeongea, lakini yamkini hatujafika kwenye kilele kile ambacho kinatakiwa cha mwanamke na maendeleo katika jamii. Hivyo basi tuna mapumziko mafupi, alafu tukirejea mgeni wetu atakuwa tayari yupo ndani. Tena mapumziko mafupi.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa. Katika Mama 255 tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa.
kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Kijicho.
Anahitaji ile mimba ya mwanne itolewe.
Ndani ya tamthilia hii utakutana na siasa, uongozi,
Ndiyo chama dume. Wananchi tutashiriki kwa 10%.
Na tamaa ya mamlaka ni kubwa.
mapenzi,
Na huyu mtoto ndo atakuwa mlisi wa mali zangu.
usaliti,
Wewe hilo ndo kuniambia mimi nitoe mimba.
mauaji
Ife ijulikane moja.
Unamtaka simba au unamtaka Mwita?
na maadili.
Kamtafute Mateso, mzungumze.
Lakini hizi tabia nilizowaambia sio nzuri kabisa.
Tumeacha.
Ni tamthilia iliyosheheni matukio tofauti tofauti yanayolenga kuelimisha jamii.
Kila mtu afanye kazi.
Aunguae huangaliwa. Kijicho inakuangazia popote ulipo.
Sitamani mwanangu aje kuwa na kazi kama ya baba yake.
Ni kila Ijumaa saa 4:30 usiku na kurudiwa kila Jumapili saa 11:30 jioni ndani ya Star TV.
Naam, live bila chenga, tumerudi tena kwenye kipindi kizuri cha Mama 255 na tayari mgeni wetu yupo ndani kwa ajili ya kuweza kutuchakatulia vizuri mada yetu ambayo tuko nayo hapa mezani ambayo inasema mchango wa mwanamke katika maendeleo ya jamii. Tumeweza kumsikia Flora, amekuwa na yake ya kusema, ameeleza we, lakini pia tumekuwa naye Genuine, na yeye pia ameweza kueleza ya kwake kwamba mwanamke ana mchango gani katika jamii. Aha. Sasa hivi nimkaribishe mgeni wangu aweze kujitambulisha, alafu kisha tuweze kuendelea. Lakini kabla ya kumtambulisha mgeni, hata wewe unayo nafasi na fursa kabisa maridhawa ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia daraja pekee ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako. Chukua simu yako nitumie ujumbe hapa, na mimi mida mida fulani hivi nitaweza kupitia na kusoma ili tuweze kujua moja kwa moja na kujuzana wewe unafahamu nini, lakini pia unaelewa nini juu ya mada yetu ambayo tupo nayo hapa mezani. Karibu mama.
Asante.
Umependeza.
Asante sana.
Ah, hii nguo ina rangi ngapi?
Ni shades of blue.
Shade of blue.
Ah,
Maana mimi naona pinki, ninaona njano kidogo.
Yeah, shades of blue.
kamdomo Jackie, kamdomo.
Hizi ni colors ambazo zinachanganywa ili kuipata hiyo main colors.
Ah,
Yeah.
Ah, okay, wow.
okay.
Basi karibu.
Umependeza.
Asante.
Karibu jitambulishe afu tuweze kuendelea.
Okay, kwa majina naitwa Tekla Mveyange almaarufu kama TK Florist au TK Ceremonial. Ni mmiliki wa kampuni ya Beyond Professionals Limited ambayo wengi wanaifahamu kama hiyo TK Florist au TK Ceremonial. Kampuni ambayo inahusika na huduma mbalimbali zikiwemo huduma za uuzaji wa maua na ufungaji wa zawadi, lakini pia huduma za ukodishaji wa vifaa mbalimbali vya sherehe kama matenti, mobile toilets, vifaa vyote vya sherehe, vitu vya kupamba, mataa na kadhalika, lakini pia inajihusisha na huduma za mazishi. Kwa hiyo tumejikita kwenye huduma za sherehe na huduma za misiba. Na
Jackie,
Kwa
mazishi.
sijaelewa kuhusu mobile toilet. Ni kitu gani hicho?
ya labda atueleze.
Okay, mobile toilets ni huduma inayokodishwa Na mlengwa. Mfano, una mkusanyiko mkubwa wa watu lakini hauna vyoo vya kutosha nyumbani kwako au kwenye huo mkusanyiko.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, leo kuna mkutano wa chama au kuna maonesho yanaendelea pale wapi hapo Ufurahisha.
Mm. Mm.
Sasa kwenye ule mkusanyiko unakuta either vyoo vilivyopo ni vichache ku accommodate mkusanyiko wa watu wote, kwa hiyo wanahitaji vyoo zaidi ili waweze ku accommodate mkusanyiko wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakodi vyoo, sisi tuna vyoo hivyo aina mbalimbali, ziko aina kama tatu, kuna normal, kuna standard na kuna VIP.
Mm. Mm.
Inategemea tu na mkusanyiko wako. Kwa hiyo tunakuletea, tunaleta na vijana wa kuhudumia, vijana na mabinti wa kuhudumia kwa usafi, kila kitu, sabuni, kila kitu kinakuwepo.
Mm. Mm.
Baada ya pale ule uchafu tuna namna ambayo tuna dispose.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wewe ni kazi ya mteja ni kuingia, kutumia choo na kutoka.
Mm.
Kutumia yani aina zote, yani kubwa na ndogo.
Kubwa na ndogo.
Yes.
Oh.
Na ile hamna hata tundu wala nini. Mna jinsi yenu ya kuweza kuhifadhi.
Kuna tundu, maanake ndio maana unaweza kutoa haja kubwa na ndogo,
Mm.
Okay.
lakini sasa uhifadhi ndo kuna namna ya kuhifadhi.
Jackie, itabidi kuja kutembea kuona, maana mimi naona kama ni maua maua na mtazamaji atakuwa kama mimi.
Ah. Je, tuone. Mimi niliposikia mobile toilet nikadhani labda simu ya choo. Namna.
Hapana, ni vyoo vinavyohamishika.
Ah, oh.
Kwa hiyo sehemu yoyote uwanjani hata kama hamna shimo wala nini.
Una uwezo wa kuviweka, labda una sherehe nyumbani afu una vyoo vya ndani tu, watu wanaumbuka sana.
Mm.
Unakuta ana sherehe kubwa, ana watu wengi, ana vyoo vya ndani, ana choo kimoja cha ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu kuingia ile, mtu anakuta vitu vinaibiwa na nini. Kwa hiyo kuepusha hizo disturbance,
Oh.
Mm.
mtu anaomba mumpelekee vyoo.
Okay, tukianza moja kwa moja tunaomba utupe maana ya mwanamke, lakini pia utupe na maana ya maendeleo, lakini pia na jamii.
Sawa kabisa Jackie.
Okay, mwanamke, tukianza na mwanamke ni jinsia ke.
Mm. Ndiyo.
Ni jinsia ambayo imeumbwa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Tuna jinsia mbili tu. Kwa hiyo kama mwanamke ni ke.
Mm. Mm.
Mwanamke ni mama.
Mm.
Mwanamke ni, tunaweza kusema ni kiongozi wa jamii.
Mm.
Jamii yote inamtegemea mwanamke.
Mm.
Lakini jamii ni mkusanyiko wa watu wanaweza kuwepo kwa lengo moja au lengo lingine au wasiwepo kwa malengo yote, lakini ni jamii.
Mm. Mm.
Aidha jamii ya kitaa inategemea jamii ya wapi kama mlivyokuwa mkizungumzia mwanzo, au jamii ya watu wa dini, au jamii ya watu wa siasa, inategemea na lengo la mkusanyiko wao.
Mm. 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 Mm.
Maendeleo nadhani ni kitu ambacho ni jambo lolote ambalo linafanya hali ya kusonga mbele ili kuongeza GDP ya taifa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lina mchango wowote katika kuongeza mapato ya taifa.
Mm.
Kwa hiyo tukizungumzia mchango wa mwanamke katika maendeleo ya jamii, tunazungumzia ni kwa namna gani mwanamke anaongeza kipato, si chake tu, bali hata kwa maendeleo ya nini, ya taifa lake au ya jamii aliyoko.
Mm. Mm.
Mfano sasa hivi tumekuwa na wanawake wengi ambao wanajituma kama nilivyokwisha kusema.
Mm. Mm.
Mfano mwingine hata mimi mwenyewe na ninyi wenyewe.
Mm.
Kama msingekuja hapa, ni kuwepo tu hapa ni namna moja ya ninyi kuonyesha mnajituma, maana mngekuwa mmelala nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini kuna sisi ambao ni wafanyabiashara pase, kwamba unategemea biashara kwenye maisha yako, kipato ndio hicho cha biashara, kulea familia ni hiyo biashara, kila kitu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, umakini wangu wa ufanyaji wa biashara hauwezi kuwa sawa na mtu ambaye labda anategemea vipato viwili, labda ajira na biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maendeleo kwa ujumla yanaletwa na mwanamke katika nyanja tofauti tofauti kutokana na mwamko ambao kwa namna moja ama nyingine kwa sasa mwamko umeinuliwa zaidi na Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Mm. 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 Mm.
Samia Suluhu Hassan. Mtu anapoona tu kwamba tuna Mheshimiwa Rais mwanamke na anaweza kuiendeleza nchi yetu vyema, lazima naye anapata ari ya kusonga mbele, akijua kama mwanamke ninahitaji kusonga mbele, labda iko siku na mimi nitafika level fulani ambayo ninahitaji kufika.
Mm. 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 Mbele. Mm. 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 Oh, okay.
Yes.
Sasa umeweza kutuelezea maana ya mchango wa mwanamke katika maendeleo ya jamii na umeweza kuifafanua vizuri.
Ndiyo.
Basi twende moja kwa moja. Wewe unadhani mwanamke ana mchango gani katika jamii ambayo umemzunguka? Kwa sababu jamii umesema ni mkusanyiko wa watu ambao katika mahali pamoja, yamkini hata wana nia mamoja na nini. Sasa mchango wa huyu mwanamke mwenye jinsia ya ke katika ile jamii yake ambayo imemzunguka.
Michango ya wanawake ni mingi.
Twende hapo hapo.
Kwanza mchango wa mwanamke unaanza kabisa kwenye malezi.
Yes.
Malezi ya mtoto nyumbani, pale nyumbani.
Mhm. Mm.
Wengi sasa hivi tunakuwa busy, lakini mwanamke ni mtu pekee ambaye anaweza akaangalia nini kipo pale, nini kinafanyika.
Mm. Mm.
Hata kama hayupo pase, lakini hata mpangilio wa chakula na nini ni mwanamke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye malezi mwanamke ana mchango mkubwa sana ya kulea familia.
Mm. Mm.
Lakini sio tu kwenye malezi, lakini tunaangalia pia mchango kwenye pato la taifa. Wanawake sasa hivi wengi ni wajasiriamali wakubwa. Wengi, yani huwezi ukazunguka let's say mjini usipate maduka makubwa ya wanawake au ofisi kubwa za wanawake. So sasa hivi mwanamke amekuwa na anapojituma automatically analipa kodi. Tunalipa kodi. Zile kodi zinaenda moja kwa moja kwenye kuchangia pato la taifa letu ambalo kwa namna moja ama nyingine ndilo linaenda moja kwa moja kwenye maendeleo ya taifa letu. So mchango wa mwanamke kwenye maendeleo ni mkubwa kwa sababu tunaongeza pato la taifa. Lakini sio hicho tu, mchango wa mwanamke kwenye maendeleo upo hata katika nyanja za dini. Nadhani mnaona viongozi wa dini ambao pia sasa hivi ni wanawake. Lakini sio hicho tu, unaona kuna hawa kina Kole ni mabinti ambao wako kiroho, wanakuza mabinti kiroho. Wamama wachungaji wanaojielewa nadhani mnawaona ni wengi sasa hivi. Wengine ni mabinti, asilimia kubwa sasa hivi wengi wanajielewa, wanachangia kwenye kukuza vijana, yani kuboresha malezi ya vijana kwa sababu wanatambua nafasi yao. Na kuna mfano sisi kwa dhehebu ambalo mimi nipo, kuna wachungaji wa kike. Tukiangalia Katoliki kuna masista wapo, michango kwenye shule ndio wanalea. Ukiangalia shule zinazoongoza kitaifa nyingi ni za wanawake, ambao wengi ni za masista, wanalelewa na nani? Na wanawake. Kwa hiyo mchango kwenye elimu upo, mchango kwenye maisha ya kawaida upo, mchango kwenye siasa, tunaongelea siasa hapo nadhani tumeshataja Mheshimiwa Rais ni mwanamke. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mchango wa wanawake kwenye maendeleo ni mkubwa. Unajua, yani sijui nisemeje, lakini kwa mfano wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia, kuweza kumanage nchi sio kitu chepesi. Sijui unaweza ukaelewa. Sisi biashara zetu hizo ndogo kuna muda kichwa kinawaka. Je, yeye nchi lakini anaisongesha. Tangu alipoachiwa mpaka sasa tunazidi kusonga na tunaona mengi yanaendelea, ambapo ingekuwa kama sio mtu shupavu tusingeona hii miradi ya SGR ikiendelea na ikiwa implemented kwa kiwango ambacho kipo, lakini tunaona miradi mingi ya maendeleo inaendelea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mchango wa mwanamke kwenye maendeleo uko katika nyanja tofauti tofauti na ni mkubwa mno. Ndio maana hata kuna ule msemo unasema behind any successful man there is a woman, na behind any successful woman there is that woman.
Yes.
Kuna yule mwanamke. Kwa hiyo sisi wenyewe ni chachu ya sisi kuendelea, lakini kwa wanaume pia, mwanamume akibahatika kupata mwanamke mwenye akili na maarifa anasonga mbele kwa kasi ya ajabu.
Akibahatika.
Yes.
Kupata mwanamume. Yani ukibahatika
Kupata. Sasa mimi hapa nikurudishe nyuma, ulituambia pale kwamba kuna kwenye mwanamke anaweza akasimamia pia na kuleta mchango kwenye sekta ya dini.
Yes.
Lakini pale ukatuambia kwamba tunaona mama wachungaji wa labda ambaye akiwa anajielewa. Sasa nataka utuelezee huyu mama mchungaji ambaye ni mwanamke labda ambaye hajielewi na ambaye anajielewa ni yupi, yupi ambaye anatuletea mchango na ni yupi ambaye sasa inabidi kwanza akajitambue zaidi.
Unajua kuwa tu mama kiongozi wa dini, maana hatuongelee tu mama wachungaji.
Yes.
Mama ambaye ni kiongozi wa dini, lazima utambue uko pale kwa purpose gani, kwa lengo lipi. Ukishajua lengo lako ni lipi, ni rahisi kusonga. Na ni rahisi kusimama kwenye maombi kumsaidia hata kama ni mume ndo mwenye huduma kusonga nini mbele. Wewe ukiwa ni mama ambaye hauna maono, ni ngumu huduma yoyote kusonga mbele. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wamama wa dini, anakuwa na maono na anajua ayaishi vipi maono haya. Nitatoa mfano wa mama mchungaji mmoja ambaye sasa hivi ni maarufu sana, sitataja, lakini wamekuwa chachu ya vijana wengi kumjua Mungu. Hawajaweka restrictions za mavazi, hawajaweka ni wao walicho focus vijana hawa wamjue Mungu. Unajua kuchange mentality ya kijana ambaye ni teenager ni ngumu mno. Nadhani kwa wazazi wanaweza wakaelezea, yani it's very hard kuchange mentality ya kijana. Lakini wale wamejitahidi kumvuta yule kijana kwenda kwenye dini. Vijana wengi sasa hivi ukiita tamasha la kusifu na kuabudu, vijana wanajaa. Ukiita tamasha lolote la dini, vijana wanajaa. Kitu ambacho zamani kwa kipindi fulani hapo katikati hakikuwepo. Anasa tu ndo zilikuwepo. Vijana wengi walikuwa kwenye miziki ya dunia na nini, lakini sasa hivi ukiita kusanyiko la dini unaona kabisa vijana ni majority, ni wengi wanaokuja.
Mm.
Kwa hiyo ile inaonyesha kwa namna gani hofu ya Mungu imepandwa ndani ya watu. Kwa hiyo kuna baadhi ya hawa wake wa viongozi wa dini ambao wanapush yale maono ya waume zao au wanapush maono walionayo wao wenyewe, lengo likiwa ni kuokoa nafsi nyingi ziweze kusonga mbele katika kumjua Mungu zaidi, ambacho ndicho tunakihitaji kwa majority ya vijana ambao tuko nao.
Mm. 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 Mm.
Lakini TK Mama 255 tumeona kazi kubwa unazozifanya na
Yes.
Mm.
ndio maana leo tukakukaribisha kwenye kipindi na tunabarikiwa maana unatupa elimu kubwa.
Asante.
TK, wewe umesoma sana, lakini cha kunishangaza mimi ninakiona kwamba wewe, nimekutana na wewe kwenye kazi ambayo sio ya kawaida.
Mm.
Jackie, huyu dada anaendesha gari na mwili ukiwepo kwenye jeneza, yaani anauza jeneza, ana gari lake ambalo linasafirisha na dereva ni mwenyewe, sijui tunaelewana.
Mm. Mm. Safirisha. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo anauza jeneza, anaweka mwili mle ndani, kuanzia kuutoa mochwari mpaka kutreat, yani kule kuweka na kwenda, na akifika pale anasimamia kuanzia kaburi linachimbwa mpaka anazikwa yule marehemu, na baada ya hapo sasa anaweza kurudi na ile gari mpaka kazini kwake.
Mm. Mm. Marehemu.
Ndio kazi anayoifanya.
Mm.
Tunaomba utuambie we kama mwanamke, huu ujasiri umeutoa wapi? Maana kuna wanawake hata kwenda tu mochwari anakwambia kwani kusafisha ni shilingi ngapi?
Mm. Eh. Jaki hapa.
Yaani inakuwaje?
Eh.
Yani mimi siwezi.
Mm.
Na unakuta labda ni mama yake mzazi, unakuta labda ni mume wake, hawezi hata kumfunua tu kumwangalia.
Siwezi, ni ngumu. Mm.
Wewe TK Salmon, umepataje huu ujasiri?
Mm.
Wenzako wanauza vitu, wewe unauza maua, wewe unauza, unapamba maharusi sehemu, unapamba sherehe mbalimbali.
Mm.
Kwa nini ukubaki tu kwenye upambaji? Lakini leo unakuja unatoa majeneza huko nchi za nje, unaleta nyumba hapo ofisini kwako, na ukifika ofisini kwako uishie hapo tu, unahakikisha umechukua ile biashara yako na umekwenda nayo mpaka mochwari, na baada ya hapo mwili, kila mtu anaogopa jeneza, lakini wewe unaenda nalo, yani mnasafiri mwendo mrefu na unakuwa dereva.
Yeah.
Asante Jane kwa swali lako jepesi.
Yeah. Unatutisha.
Well, kiukweli kwanza kama ulivyosema, kila kitu kinaanza na hobi.
Yeah. Naam.
Mimi hobi yangu ilianza kwenye maua.
Ndio.
Ndio maana unaona jina langu kubwa ni TK Florist.
Mm.
Hata ukiangalia sasa hivi kuna tuzo za mwanamke kinara.
Naam.
Yeah.
Mm.
Wameweka kwenye mjasiriamali bora wa mwaka, nimekuwa nominated kama TK Florist,
Mm.
Mm.
mmoja ya nominees wa jasiriamali moja wa mwaka.
Zinafanyika wapi hizo tuzo?
Tuzo zinapostiwa yani Instagram au kutuma message, kuna namna ya kuchagua mwanamke kinara kwenye sekta ya mjasiriamali bora wa mwaka.
Ah. Okay. Ah, kwa hiyo na wewe huko.
Nipo. Sasa ile TK Florist ni kwa sababu mimi napenda maua.
Mm.
Yaani napenda maua. Hata picha zangu za utoto nyingi nimeshika maua. Kwa hiyo nilikuja
Maua.
Mm.
kunotice tu kwamba it's my hobby.
Mm.
Mm.
Sasa kutokana na kupenda maua, key concept yangu kubwa kuja Mwanza kufanya kazi ni na matenti hayo na hizo vitu vyote ambavyo vya kukodisha, lakini nilianza zaidi kwenye maua ambako ndiko wengi walifahamu kama TK Florist.
Mm.
Mm.
Wakati natengeneza maua ilikuwa ni maua haya ya zawadi. Mfano wiki hii ni wiki ya Valentine.
Mm.
Mwenzangu.
Sisi tunatengeneza sana maua ya Valentine
Jackie kashajipatia.
Bado ni ngumu.
na tunauza sana hizo zawadi. Ni moja ya kitengo chetu pale ofisini kwamba tunauza maua mazuri, na kweli tukikutengenezea maua ya TK ni
Mm. Mm.
Mm.
tofauti na maua mengi.
Mm.
Mm.
People knows, unajua kuna ile taste ya mtu.
Mm.
Mm.
Ni kitu kiko inborn, kwa hiyo unakipenda unakifanya kwa
Yes.
Mm.
moyo wote.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nilipoanza maua nikapata idea ya kutengeneza maua ya misiba.
Mm.
Mm.
Nilipoanza maua ya misiba ikaingia msimu wa corona.
Mm.
Mm.
Sikuwahi kufikiria kama msimu wa corona unaweza ukawa ni opportunity kwangu, kwa sababu tulikuwa tunauza maua sana.
Mm.
Nilijaribu kuangalia weakness za wauzaji wengine. Wengi walikuwa na limitation ya muda.
Mm. Mm.
Mimi niliamua kufanya kazi usiku na mchana, kwa sababu unakuta ile mili ilikuwa haitaki kukaa muda mrefu.
Na mchana. Oh.
Kwa hiyo mtu anakuja anakuambia tunaomba, tunataka kesho alfajiri, utaweza?
Mm. Mm.
Kitendo cha kukesha kwa ajili ya pesa mimi nishindwe?
Ah, unalala usingizi una.
Hamna. Na kesha nafanya kazi hivyo.
Mm.
Baadaye wale wateja wakawa wanataka kupata huduma yote pale.
Mm.
Sikia, hauna mashine za kuzikia.
Mm.
Nikaona sasa hivi issue ni mashine.
Mm.
Mimi binafsi napenda kutoa muda wangu kwenda kufanya survey ya biashara. So nikaenda China, nikaenda South Africa, nikacheki, nikaona okay, kumbe naweza nikapata hizi mashine, nikanunua zile mashine, nikarudi.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya muda wateja, demand ya wateja, uhitaji wa wateja ukaja, kwani hatuwezi kupata kila kitu? Unaona wanapata Huduma ya mapambo ya msiba, huduma ya matenti, mahema. Sasa hivi mimi na yale mahema makubwa, zile makizi ambazo zina uwezo wa kuweka watu 2000 plus,
Mm. Mm.
Mm.
nina hizo hema. Kwa hiyo watu wakiwa na msiba wengi wanahitaji tenti kubwa. Kwa hiyo mimi ninazo.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaona anapata tent, hata hizi tenti ndogo ndogo pia tunazo.
Mm. Mm.
Anaona anapata huduma ya upambaji, maua, mashine. Wakaniambia hivi, kwa nini sio unamalizia tu unaleta na majeneza?
Eh, wateja wateja, kumbe ndio
Hapo ndipo nikaamua kuanza hivi.
Mm.
mlifanya hivyo.
Wateja ni sababu.
Mm, sawa.
Kweli kilikuwa ni kitu kigumu kidogo mwanzo, lakini sikuona kama ni shida kwa sababu najua ni huduma ambayo inatakiwa na watu.
Mm.
Mm.
People needs that service.
Yes.
Kwa hiyo nikaamua kuanzisha hiyo TK Funeral Services, TK Florist and Funeral Services, ambayo sasa huduma yake imejikita kwenye hiyo.
Mm.
Nikaweka na usafiri ambapo kuna muda naendesha mimi mwenyewe kama alivyosema Jane, na kuna muda na nina vijana ambao wanaweza wakaendesha wakapeleka.
Mm.
Kwa hiyo inakuwaje mpaka natoka mimi? Kuna muda unakuta pale ofisini dereva aliyeko, unaona kabisa let's say ni labda ni mbali huko, labda Karagwe au sometimes Tarime huko ndani, au yani ni
Mm.
Mbeya.
sehemu mbali, Tabora sijui mbali mbali huko, unaona mtu huyu kutoka hapa, huyu dereva labda wamerudi, madereva maybe let's say labda wamechoka.
Mm. Mm.
Wewe uko gado, umetoka tu kupamba labda msiba, uko vizuri. Ukiangalia chombo umpe mtu ambaye anaweza akakidondosha ukala hasara maisha, kuliko wewe na wewe ni dereva mzuri uende mwenyewe.
Mm.
Kwa mimi huwa naona bora niende.
Mm.
Kwa hiyo ndo hapo sasa unakuta nashika usukani mwenyewe ninakwenda. To some extent ile hata huko tunakoenda inaleta some differential advantage.
Yes.
Yaani mtu anaona if a woman can do this. Eh? Yaani wanakuwa motivated. Mimi nikiendaga huko kuendesha watu wanazunguka wananishangaa kwa sababu wanaona ni kitu cha tofauti.
Mm. Kigeni yani, mwili umekuja afu anayeendesha ni mwanamke.
Lakini yes. Lakini pia kinakupa jina
Mm.
Mm.
kwa sababu ni moja ya njia ya kupenetrate kwenye soko,
Mm.
Ah.
ili wale watu watasema yule mwanamke, unajua
Fursa.
Eh, ana nguvu
mwanamke anaaminika kwenye hizi
Mm.
kubwa.
biashara. Yani mtu anasema tulimpa hela fulani sijui nani akatuzingua.
Eh.
Kwa hiyo anajua akikupa mwanamke you will do it, kwa sababu kwanza tuna hofu.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa hii hela ya marehemu tena, yani unaona kwa namna yoyote ile lazima.
Yani nakulaje hela ya marehemu
Na kingine tunaenda na muda sana, tunazingatia sisi muda, hata wateja wetu uje upate uwaulize, watakwambia
Mm.
pale.
akikwambia saa 5 ni muda huo huo tupo.
Mm.
Tunajitahidi sana ku keep time, na hiyo ni moja ya kitu ambacho kimetusaidia kutupa jina na kazi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya mimi kujikita huko, kwamba kuna muda mnakuwa na yani kazi kadha wa kadha ambazo lazima na wewe uzifanye.
Mm. Mm.
Mm.
Hauwezi ukamwachia mtu kama unaona riski ya kumwachia ni kubwa kuliko kufanya wewe mwenyewe.
Ufanye. Kwa sasa ili maendeleo yawepo ni
Eh.
Ehe.
lazima pia vitu vingine uvisimamie na uvifanye mwenyewe
Mwenyewe.
Eh, ujitoe.
kwa gharama ambayo ni ya kawaida ili uweze kupata maendeleo zaidi.
Yes, kwamba una watu lakini unawaamini wale watu, ila kuna muda unaona kabisa they are tired.
Kwamba hapa nitapata hasara.
Kwa hiyo kwa nini umpe mtu ambaye unaona kabisa ametoka safari, wameunga bado na wewe upo huko huko tu. Kwa hiyo mimi huwa naona na kuendesha, na mimi kuendesha sio tu najua, napenda.
Unakaa na kuendesha unajua. Mm. Ah.
Ah.
Kwa hiyo nikiwa naendesha I do not imagine kwamba ule ni mwili.
Eh.
Me I just take it as a coffin.
Kwamba tunaendelea.
Tumepakia coffin na ni bidhaa niliyoileta mwenyewe. So kitu
Oh.
Mm.
kilichokileta tena
Changamoto gani sasa ambayo unapitia labda haijawahi kutokea labda watu kukuogopa? Maana kama ulivyosema kwamba watu wanakuzingira kuangalia
Na mimi nataka nivunje urafiki, siwezi kuwa na rafiki anauza.
na unavyojua baadhi ya Watanzania sisi tulivyo vitu kama hivyo kidogo yani tunatetemeka.
Eh.
Je, haijawahi kukuletea shida yani watu kukuogopa kusema
ndo marafiki kama okay, kweli zipo hizo notion, lakini uzuri sasa hivi watu wameamka, sio kama zamani.
Yeah. Ameweza kukuelewa. Mm.
Mm.
Yaani sasa hivi mtu anaangalia mapambano yako ni halali.
Mm.
Akijiona yeye amekaa na wewe unayepambana, anajiona yeye ni loser kuliko wewe ambaye unapambana.
Mm.
So mwanzoni huwa ilikuwa kidogo ni changamoto, baadhi ya watu wanashtuka
Mm.
Mm.
hivyo, some friends kama hivyo. Kuna
Ah, mimi sijawahi kushtuka bado.
Eh.
rafiki zangu hata status, mfano mimi nikiingiza mzigo mpya, kwa kweli mimi
Eh.
Majeneza.
na post mzigo wote nikileta mpya na rekodi na post kwa wenye uhitaji, kwa sababu ile biashara haina karibu.
Eh.
Kwa hiyo nasema tu kwa wenye uhitaji
Ndio.
Mm.
Mm.
tumeleta bidhaa mpya. Kwa hiyo mwenye uhitaji hata asipokuwa yeye atamwambia mwenzie na mwenzie ambaye atajua ana uhitaji.
Mm.
So baadhi ya watu iliniwia shida. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, TK, mimi sasa hivi na mute kabisa status zako au nikublock, mimi sipendi kabisa kuziona.
Mm, okay.
Nikamwambia pole pole na kuelewa.
Okay. Mm.
Kweli akamute. Bahati mbaya, Mungu jamani, Mungu atusaidie. Baada kama ya wiki 2-3 akapata msiba wa mtu wake wa karibu sana.
Mm.
Akanipigia TK, nikamwambia yeye vipi? Akaniambia hivi yale makitu yako unayoposti huwa ile package ni shilingi ngapi ya kila kitu?
Toa kitu yako.
Makitu yako.
Makitu tena. Nikamwambia makitu gani? Ndo akanitajia.
Eh.
Kwa hiyo haja block tena, ila tu atani mute maybe au hata angalia status zangu mara kwa mara
Yeah.
Mara kwa mara.
kama ni muoga. Lakini hivi vitu ni vitu vya kawaida. Usipoangalia kwangu utaviona hospitali, usipoangalia hospitali utaviona vikipita. So ni vitu ambavyo vipo.
Mm.
Mm.
Kama ambavyo nafanya huduma ya kufunga zawadi
Mm.
Mm.
na maua kwa wiki hii ya Valentine, ni kitu ambacho kina trend.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mtu anajua kabisa I'm the best, ndio maana anaitwa TK Florist.
Mm.
Anajua kabisa nikimpa kazi yangu ndani ya muda nitaipokea. Mimi sina zile longolongo, sijui nianze kukwambia subiri nini.
Mm.
Ukitoa oda yako umelipia, tunaifanya ndani ya muda.
Mm.
Zawadi sijui kupack na we are very creative, tunakuwa na zawadi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunabuni, tunafunga, tunawapa watu ndani ya wakati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana endapo tu utakipangia strategies ya namna ya kufanya na kukiboresha kila itwapo leo.
Mm.
Yeah. Jackie sasa katika kazi zake, kwa sababu tuko tuna mchango wa mwanamke katika maendeleo.
Aha, okay. Mm. Yeah. Mm.
Unajua yeye tu mwenyewe kitendo tu cha kuweza labda hata kununua kiwanja na kujenga, maana yake kuna maendeleo hapo ya nchi, analipa kodi, lakini pia yeye ni mfanyabiashara, hawezi kudrive gari mpaka Geita huko bila alijalipiwa kodi wala nini.
Yeah. Ambayo ameyapata. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo tayari ana mchango katika serikali ya maendeleo.
Mm. Na jamii.
Vipi wewe kwenye familia yako, labda kwenye kazi zako unazozifanya, katika hizi shughuli zako zilishakupa maendeleo gani? Labda sasa hivi unapanga au umeshakuwa na nyumba yako tayari na nini, kuna maendeleo yote unayapata kwenye hii kazi yako au unaifanya tu kwa sababu ni hobi?
Mm. Mm. Kwa sababu ni hobi.
Nashukuru Jane. Some questions are very personal but sio mbaya kumjibu.
Mm. Mm. Mm.
Ni mengi kwa ujumla, ni mengi.
Maendeleo ambayo unapata kulingana na kazi zako.
Mimi nimejenga kutokana na biashara zangu, nimeajiri watu ambao nao wana familia.
Mm. Mm.
Yaani kile kitendo cha yule mtu kuwa na familia na kulisha familia yake kwangu mimi ni faraja, kwa sababu anasomesha watoto, anafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu bado, na bado kuna wale business labda partners ambao au watu ambao mnashirikiana na wao wanapata kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Maua una sehemu unakonunua na yeye anapata. Kwa hiyo maendeleo kwa ujumla yanachangiwa kwa namna nyingi, lakini kwangu mimi ni kwa hatua kubwa sana imeniwezesha, kwa sababu I'm not employed.
Mm. Mm.
Mm.
Nilishaacha ajira muda mrefu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama niko hivi, Mungu ameniwezesha kupata kipato hicho kupitia hizi biashara zangu zote ambazo ninazifanya. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo kwa namna moja ama nyingine zinanipush kusonga mbele kila siku. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru.
Ndio maana tukakuuliza maendeleo, tulitamani kusikia kuna watu umewaajiri.
Yes.
Mm.
Umeona, kwa sasa hayo ni maendeleo.
Kabisa. Kwa ajili mtu mwenye familia.
Tumetamani kusikia kwamba wewe leo ulipi kodi ya nyumba, manake tayari hayo ni maendeleo, kwa sababu huwezi kuwa unafanya biashara ambayo pia haikulipi.
Lakini sio hicho tu.
Mm.
Mimi huwa nafanya pia mafunzo ya, unajua ukinisikia wengi wananifahamu kwa nyanja hiyo ya mambo ya mazishi na nini, lakini huwa natoa pia mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake na mabinti, ambapo sasa tunakoenda bado hatujarasimisha rasmi, ila tunakwenda kurasimisha hicho kitu kama tukipata vibali.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu ndoto yangu ni kutamani wanawake wengi pia. Unajua hakuna raha kama kufundishwa na mtu ambaye yuko kwenye practical.
Mm. Anafanya.
Yaani mimi binafsi, samahani, kuna baadhi ya maafisa wakija yani kuwa wananipa ugumu kidogo, hajai kufanya biashara ananidai mimi kodi kidogo.
Mm.
Ndio maana unakuta watu wanabishana nao sana, kwa sababu wale watu hawana experience na biashara majority.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwamba nimeshushia mzigo hapa naambiwa nilipe.
Hajui. Kwa hiyo anakuja mwingine ana panic tu, kwa nini hivi hivi, hajui details kuhusiana na hiyo biashara.
Mm. Ah, kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba kuna wengine
Lakini ninachomaanisha, tuna haja sasa hivi sisi ambao tunafanya biashara kuwafundisha na wenzetu, kuwaelekeza na wenzetu. Mimi nina watu ambao nimewamenta na sasa hivi ni wafanya biashara,
oh, kwamba hivi.
Wow.
wanafanya biashara kubwa. Kwa hiyo katika hicho nilifikiria kufungua kama kijitaasisi ambacho kitakuwa kinawezesha wanawake na mabinti kujitegemea au na vijana kujitegemea zaidi kwenye nini, suala zima la ujasiriamali.
Mm. Mm. Mm.
Yaani asitegemee mwanafunzi.
Mm.
Sasa hivi ukiangalia hata mtaala wa nchi wa elimu umebadilika.
Mm. Mm. Mm.
Ule mtaala ulioko sasa hivi unamwezesha mtoto, japo wanasema una ugumu wake, lakini unamwezesha mtoto kuweka kwenye utekelezaji kile ambacho anajifunza. Like okay, labda cylinder inatumika wapi? Cylinder in mathematics inatumika wapi kwenye uhalisia?
Mm.
Mm.
Cylinder in mathematics unaweza ukaiweka kwenye Nini gema sijui ile unavyotaka kuvuka barabara kwenye shimo, unataka kuvuka, wanatengeneza ile silinda, si ndio?
Mm.
Una kama zege inavuka, unavuka, gari inaweza ikavuka. Kwa hiyo wanatoka kwenye hali ya kujifunza kinadhari, wanaenda kwenye vitendo.
Ah, ndio
Umeelewa? Kwa hiyo mtoto anafundishwa okay, triangle hii inaweza ikatumika kwenye bati, mbele ya bati, mbele ya nyumba inaweza ikatumika.
Mm.
Hii trapezium inaweza ikatumika wapi? Kwa hiyo habaki kujifunza kwenye hali ya nadharia tu, bali anaenda zaidi kwenye vitendo.
Kwenye vitendo, okay.
Mm, okay. Basi tupitie jumbe Jeniwaine.
Tupitie jumbe, lakini wakati huo anaendelea kufikiria kwamba aje atuambie Valentine sasa hapo kwenye upande wa mazawadi mwanamke anatakiwa atoe zawadi gani, lakini mwanaume atoe zawadi gani, alafu na yeye ametuandalia nini pale dukani tununue kwa ajili ya wapenzi wetu.
Yes. Yeah. Mm. Yeah. Yes. Asante.
Okay, sawa.
Mhm. Huyu anasema nipate kama Trisha ni Kideka, anasema mchango wa mwanamke katika maendeleo jamii ni mkubwa sana, kwani wanawake wameinuka na kufanya kazi ambazo wanaume wanafanya. Tunaona wapo wanawake wengi kwenye nafasi mbalimbali za kiserikali na binafsi na kupelekea maendeleo katika jamii. Asante sana. Huyu anasema mimi nilikuwa nataka sana kufanya biashara lakini sina pesa, sijui mnanisaidiaje hapo. Tunaye Jeniwaini.
Apumzike mpaka akipata pesa.
Asante Jeni. Huyu anasema mwanamke ni mtu wa muhimu sana katika jamii, kwani amesimama katika nafasi ya malezi. Hii husababisha kukuza watoto ambao wana uwezo wa kuleta maendeleo katika jamii, lakini pia vile vile wapo wanawake wenye kujituma na kupambana na namna moja ama nyingine, hiyo humwezesha kuleta maendeleo binafsi, lakini pia sana sana ni kwa jamii kiujumla. Asante. Huyu anasema nawapata vizuri sana hapo studio, na sisi tunasema asante.
Karibu.
Inasema nipate kama Ida, anasema mchango wa mwanamke na katika jamii ni mkubwa sana kwa kuonekana au kutoonekana, lakini wanawake wapewe heshima kwa kweli. Asante. Huyu anasema nipate kama Ansa Mtega, anasema nikiwa zangu Lindi nimetulia. Anasema hongereni sana kwa kipindi kizuri cha Mama 255. Anasema nawatakia muwe na mchana mwema. Asante. Meseji tatu za mwisho. Huyu anasema nipate kama Jafet Emmanuel, anasema wanawake wanatoa mchango mkubwa sana katika jamii. Kwa mfano, wanajishughulisha katika shughuli za biashara na ujasiriamali mdogo mdogo ili kuweza kuleta maendeleo katika familia, lakini pia na maendeleo katika jamii. Asante. Huyu anasema my name is Diana. Anasema mchango wa mwanamke ni mzuri. Asante sana Diana. Ameanza na Kiingereza na tutishia. Huyu anasema nipate kama Judy Boy, anasema wa Muleba. Anasema kwa kweli nawapata vizuri sana Mama 255. Asante sana. Huyu anasema okay. Anasema dada Jeni unaendelea.
Niko sawa, nashukuru Mungu. Asante kwa kunijulia hali mtazamaji.
Yes, anasema jamani Jeni naomba namba yako.
Nitakupa, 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 nitakupa.
Okay, huyu anasema I say mada ya leo ni nzuri sana. Anasema mchango wa mwanamke katika jamii ni mtu ambaye anapenda sana kutoa ushauri ambao ni mwema. Asante sana. Namalizia na hii anasema I say kama mama ndiye anayemuongoza baba, ni vizuri sana kwa sababu mama amewekwa kuwa msaidizi wa familia, lakini mwanamke asitoke katika majukumu yake. Asante sana. Nimemaliza na huyo. Swali iliulizwa na Jeni Wine hapo kwamba tuko katika msimu wa wapendanao, msimu wa Valentine, msimu wa red lady, red color.
Okay. Yes. Kwenye huu msimu sisi tumeandaa vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Wateja wetu na wasikilizaji na watazamaji wanaweza wakapita katika akaunti yetu ya Instagram ambayo ni
Mm. Mm.
tk_florist_deco and rentals.
Mm.
Kuna underscore hapo kwenye kila neno, tk_deco, I mean tk_florist deco and rentals.
Mm. Mm.
Tumepost zawadi mbalimbali.
Mm.
Lakini zawadi gani mwanamke anaweza akamnunulia mwanamme?
Mhm.
Ni nyingi kwa kweli. Kwanza, kwa uzoefu wangu wa hii biashara, wanawake asilimia kubwa sio wanunuzi wakubwa sana wa zawadi kwa waume zao. Nisikilize, sio wanunuzi wa zawadi kubwa sana, ni wachache
Ah, sawa.
Ah.
sana kubwa.
Hapo kwenye kubwa sawa.
Mm.
Wengi wanapenda kununulia.
Hapo sawa.
Unaona kuna meme inapita siku hizi, wanaume wamegoma kununuliwa boxer na socks.
Eh.
Asante.
Ndio zawadi kubwa ambayo wanawake wengi wanapenda kuwanunulia.
Zawadi zangu hizo.
Lakini sisi tumeandaa engraved wallets.
Eh.
Kuna zile wallets ambazo zimeandikwa maneno, tumeandaa ambazo tuna za kike na za kiume, lakini pia tuna hizi bears, midoli mbalimbali kwa size tofauti tofauti, lakini tuna handbags kwa ajili ya wanawake, lakini kwa wanaume tuna mikanda.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mikanda siku hizi inaandikwa kabisa na majina, labda
Mm.
Mle mle.
Wow.
inaandikwa kadha wa kadha.
Imeboreshwa tu. Mm.
Mle mle zawadi zenu ni hizo.
Zawadi ni nyingi, lakini tuna maua. Maua unajua ni zawadi hai ambaye inamuonyesha mtu uhai wa penzi lake kwa
Hamna hata magari.
Yes.
mpendwa wake.
Kwa wanaume waga wananunua zawadi gani? Wana wamesema wanawake wana ndogo ndogo. Upande wa wanaume
Au wanaume, yani mwanamume anaweza kukupa bajeti hata ya milioni kwa ajili ya mtu wake.
wampe.
Anakwambia tu nataka, unamuuliza bajeti yako, anakutajia. Akishakutajia wewe unapanga sasa ununue vitu gani kulingana na matakwa yake au kulingana na trending ya sasa hivi.
Mm.
Sawa.
No.
Kwa zawadi tunazo nyingi sana.
Namba ya simu.
Namba yetu ya simu ni 0763 216677.
Mm.
0763 216677 au 0784 216677.
Mm.
Akaunti zetu za Instagram ni tk_florist Deco and Rentals, lakini pia tuna akaunti nyingine ya tk_florist Funeral Services, na tuna akaunti ya TK Event Planners kwa sababu tunahusika na hayo mambo yote.
Mm.
So zawadi ni nyingi, tunawakaribisha sana watakao kuwa na uhitaji wa kufungiwa zawadi au kufunga zawadi au maua, maua fresh, maua artificial kwa ajili ya kuwapa wapendwa wao ili tuendeleze gurudumu la mapenzi.
Mm. Mm.
Jackie, natumaini utaenda kunifungia.
Asante. Nitaenda usijali.
Sawa.
Na si lazima kwa mpenzi, hata rafiki.
Yes.
Sawa.
Yes, yes.
Mm. Karibu Jeni Wine.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuja kwenye
Mm.
Asante.
kipindi, lakini pia tumefurahi na tunakupongeza kwa kazi unaofanya. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kufanya zaidi, uendelee kutoa hii huduma unaotoa na iwe huduma sawa.
Asante.
Mimi nakupenda kwa sababu unafanya vizuri.
Yes.
Hiyo inajulikana, sio mpaka ufe ndio niseme wewe ni mwanamke ambaye unapambana.
Asante.
Lakini pia mtampigia kura huko anakokuwa anagombea
Asante. Mwanamke
Yeah.
huko mwanamke kinara huko, mumpigie kura.
Kinara, kwenye peji ya Mwanamke Kinara unaenda kwenye kitengo cha mjasiriamali bora wa mwaka,
Yeah.
Wa mwaka.
unapiga TK Florist. Unaweza ukataga akaunti yetu ya Instagram au ukaandika tu TK Florist au ukatuma message ya kawaida na ya WhatsApp kwa namba ambazo zipo.
Sasa hapo atakuwa ameibuka kuwa mshindi, na akisha kuwa mshindi na wewe umekuwa mshindi.
Yes.
Kwa hivyo mpigie kura. Mimi naitwa Jane Julius au unaweza ukaniita MC Jane Wine. Niko hapa Star TV kipindi cha Mama 255, lakini pia baada ya hapa nitakuwa ofisini kwangu. Nikukaribisha sana ofisini kwangu. Ofisi yangu iko Rufiji, ambako pia na yeye ndio jirani yangu.
Yes.
Ofisi yake iko pale, ukifika tu kwangu ushafika kwake.
Yes.
Kwa basi ukimuhitaji unaweza ukanipitia mimi, lakini pia nawapenda sana, msiache kuangalia kipindi hiki cha Mama 255, huwa tunawaandalia mambo mazuri, tunawaheshimu sana jamani. Asanteni sana, nimrudishie Jackie.
Okay, nadhani yote amemaliza Jane Wine, lakini kushukuru sana mgeni kwa kufika hapa na kuweza kutupa madini mengi na kuweza kutuambia kwamba tusiogope, kumbe mambo yanawezekana.
Sana Jackie, sana.
Yes. Lakini pia nikutoe hofu kwenye msimu huu wa Valentine, sio tu wapenzi jamani, hata kama tuko marafiki.
Hata jipe mwenyewe.
Yes, unaweza ukanizawadia. Lakini pia hata wewe ambao ukihisi labda unanipenda penda, labda una maono na mimi, unaona kwamba naweza kufaa kwa baadaye na nini, unaweza ukasababisha zawadi, si ndio?
Yes.
Okay, basi tumefika mwisho wa kipindi chetu kizuri cha Mama 255. Nikushukuru wewe ambao umekuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na nikwambie kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Haujachelewa na bado haujapotea. Ingia Instagram, ingia YouTube, andika Mama 255, kipindi kizima utakikuta kiko pale kimetulia, na wewe utaweza kujua leo tumeweza kuzungumzia nini na mgeni wetu alikuwa ni nani. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant. Hadi wakati mwingine, ninakupenda na ninakuthamini.
Bye.
Bye.